Cannot use you in vain.
Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use somebody in vain.
Hatumii mtu bure.
The Lord does not use a person in vain.
Wala hawezi akatumia watu bure.
Or he can not use you in vain.
Wanadamu wanaweza akatumia mtu bure, lakini Mungu hatumii watu bure.
People can use you in vain, but the Lord cannot use you in vain.
Katika jina la Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Naomba mtoto asaidiwe na chakula yake. Naomba apelekwe kwa ibada ya watoto. Asaidiwe na chakula yake akulie kwa ibada ya watoto. Sema Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use somebody in vain.
Katika jina la Bwana.
In the mighty name of the Lord.
Asa. Sema Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use somebody in vain.
Wakati shetani anasema haiwezekani,
When the enemy is saying it cannot happen, the Lord says it can happen.
Mungu anasema inawezekana. Katika jina la Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu, kwa Mungu inawezekana.
Shout in the mighty name of Jesus. In God it is possible.
Katika damu ya mwana kondoo.
In the mighty blood of the Lamb.
Sema kwa jina la Yesu, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana.
Shout in the name of Jesus. Whatever is not possible to the human beings, to God it is possible.
Wakati unapofanya kazi ya Mungu, wakati unamwabudu Mungu, abudu ukijua Mungu hakutumii bure.
Anytime that you're doing the work of God, anytime that you're worshiping the Lord, just worship the Lord knowing that the Lord does not use you in vain.
Watu wametumiwa na watu wakawaacha na shida, lakini Mungu wa mbinguni hawezi kutumia mtu bure.
People have been used by people and they have left them with problems. But the Lord of heaven, he cannot use somebody in vain.
Sema amina kubwa.
Shout a big amen.
Sema amina kubwa.
Shout a big amen.
Watu wanaweza tumia mtu wakafaidika, wakamwacha hana chochote.
People can use somebody and then they benefit from the person. They have left the person with nothing.
Watu wanaweza tumia mtu wakatumia umaarufu wake,
People can use somebody. They have used their knowledge.
ule umaarufu,
They can use whatever they have. They can use whatever that they have.
kutumia umaarufu, kutumia sifa ya mtu.
They can use whatever that they have using the praise that the person have.
Kutumia umaarufu ni sifa ya mtu.
It is the praise that the person have.
Wanaweza katumia sifa ya mtu
They can use their qualities of the person that has, that they may know the person to be having.
kujulikana kwa mtu, kujulikana kwa mtu.
The way the person is known.
Lakini Mungu akitumia mtu lazima ataleta matokeo.
But when the Lord uses you, he must bring the outcome.
Sema amina.
Shout amen.
Wakati Mama Holiness ana testify,
Anytime when Mama Holiness was testifying, the Lord has used her.
kuna ametumika sana. Huyo mama ametujoin 2018
This mama joined us in 2018 while we were in town,
tukiwa town, tukiwa town ile building ya Intermark Business Center.
in the building of Intermark Business Center.
Tukiwa pale mama ametujoin.
While we were there, the mama joined us.
Mama anapika, mama anafagia, mama anapanga viti.
The mama used to serve God. The mama used to sweep the church. The mama used to arrange the chairs.
Hakuna mtoto alikuwa anakuja kanisani,
There is no church, there is no child who used to come.
wote walikuwa hawakuja.
All of our children were not coming to church.
Lakini kwa muda alivyoendelea,
But in the time while she was serving God, in the time while she was serving God, I remember the child was sick.
kwa muda alivyoendelea, nakumbuka mtoto ni mgonjwa, hawezi kubali kuja kuombewa, ameshikwa na dini ya baba.
He cannot allow to come for prayers. She has been bounded with the religion from the...
Alikuwa na dini yake, usimuone hapa, alikuwa anaipenda sana.
She has her own religion. He used to love her religion so much.
Mama anakuja kanisani, binti anabaki nyumbani na dini yake na ni mgonjwa.
The mama used to come to church. The lady was in there at home with the religion and she was sick.
Lakini siku alikubali kufuata mama na kwenda kumwabudu Mungu asiyetumia watu bure, ikawa chanzo cha kupona kwake, ikawa chanzo cha kupanda ndege.
But the day she accepted to follow her mama and to go and worship the Lord, the Lord that does not use people in vain, it became the source of her to get healed. It became the source of her to go.
Wakati alitii na kufuata mama, binti wa kwanza akaanza, wa pili akakuja, wa tatu akakuja.
The time she obeyed and followed her mama, the first born came, the second born came, the third born came.
Kijana amejoin hapa wakati tumehamia hapa.
Even the came joined while we shifted here.
Leo ni media team.
Today the brother is in the media team.
Leo ako kwa media sasa.
Today the child is in the media team.
Maana tuna Mungu asiyetumia watu bure.
Because we have God who does not use people in vain.
Wameona vile mama yao anavyojituma, vile anatumikia Mungu, wameona faida.
They saw the way the mama, he was serving God. The way the mama was serving God, they saw the benefit of it.
Jackie akaja, na Jackie kukuja anakutana na ofisi ya media akiwa hana kazi, akaingia ndani kutumikia Mungu, akakubali
Jack came, and for Jack coming here, she meets with the main office of me. He does know he was not employed. And then he goes into the media team, just serving God.
And he accepted that the Lord may use him.
Mungu amtumie asiyetumia watu bure.
The Lord who does not use people in vain.
Alipokubali, Jack akaandikwa kazi bila interview ya kulipwa zaidi ya shilingi 25,000.
When he accepted that, Jack was employed without doing any interview, being paid more than 25,000 without him having an interview.
Bila kufanya interview, kijana ako na kazi leo zaidi ya 25,000, ambaye kuna mtu amefanya interview ambaye analipwa shilingi 10,000, 5,000, mtu anafanya interview 7,000, lakini kijana huyu wa huyu mama anapata kazi bila interview.
And the young man is employed today for more than 25,000. That today they have an interview, they are being paid 10,000, 5,000. Somebody gets an interview for 7,000. But this young man here, of this mama, he gets employed without him having an interview.
Kwa sababu ya nini?
Why is it?
Mungu hatumiagi watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Hatumii watu bure.
He does not use people in vain.
Mungu anahitaji tu kubali akutumie kwenye maeneo yako.
The Lord just needs, just use him to just allow in all your areas.
Wakati unakubali Mungu akutumie, chochote alicho nacho atakupatia.
Anytime you allow him, that the Lord may use you. Anything that he has, he is going to give you.
Chochote unahitaji atakupatia.
Anything that you need, he is going to give you.
Chochote kinaonekana hutapewa atakupatia katika jina la Bwana.
Anything that seems you cannot get, he is going to give you in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Hatumii watu bure.
He does not use people in vain.
Tuanze na kitabu cha Mwanzo.
Let us start in the book of Genesis.
Tuanze na Mwanzo.
Let us start in the book of Genesis.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mwanzo 29.
The book of Genesis, chapter 29.
Mwanzo 29
Genesis 29,
mstari wake ule wa 15.
as from verse 15.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, utanitumikia bure? Uniambie mshahara wako utakuwa nini? Labani anamwambia Yakobo, utanitumikia bure
Laban is telling Jacob, are you going to serve me freely?
ama uniambie mshahara wako?
Or tell me what kind of salary do you want me to pay you?
Labani anamwambia Yakobo amwambie mshahara.
Laban is telling Jacob to tell him his salary.
Anafahamu kabisa ukiajiri mtu unahitaji kumlipa mshahara.
He understands it, that when you employ somebody, you have to pay them their salary.
Lakini Labani anamuuliza Yakobo,
But Laban is asking Jacob, are you going to serve me freely?
utanitumikia bure ama nitakulipa?
Or am I going to pay you?
Niambie mshahara.
Tell me the amount you want me to pay you.
Lakini Yakobo alimjibu akamwambia, utanilipa.
But Jacob answered him. And he told me, yes, you're going to pay me.
Utanilipa.
You will pay me.
Sikia vile ilienda.
Listen how it went.
Yakobo aliposema utanilipa, Labani akasema wale wanyama watazaliwa na madoadoa watakuwa mshahara wako, lakini wale ambao hawana madoadoa hao ni wangu.
When Jacob said, you're going to pay me. And Laban said, the animals that will be born with marks, they will be your salary. But to the animals that they don't have any mark on them, those are my animals.
Lakini wenye madoadoa, maandiko yanasema wenye maraka maraka, Biblia inaita maraka maraka, wale wa maraka maraka watakuwa ni wako, lakini wale hawana watakuwa ni wangu.
But they to the animals with marks. The scripture says the animals with the marks, they call it the animals with marks. The animals that got marks, they will be yours. But to the animals with no marks, they will be mine.
Labani akafanya ujanja, akachukua mabeberu,
And Laban was very intelligent, and he took the female animals, the female sheep, the male sheep, and he took the male sheep
akachukua mabeberu akawatenga na wale mbuzi wa kike na kondoo wa kike.
and he put them aside with the female goats and with the female sheep.
Alafu akamwambia sasa, hawa kizaa watakuwa mshahara.
And he told him now, when they give birth, they will be their salary.
Maana gani?
What is the meaning of that?
Labani alitaka mtumie Yakobo kwa faida zake, kwa hasara.
Laban wanted to use Jacob with the benefits and loss.
Maandiko anasema Labani alisema, nimegundua tangu ulipoingia nyumbani kwangu mali yangu imeongezeka, mifugo imeongezeka, utajiri umeongezeka.
The scripture says, Laban said, I have known since the day you got into my house, my property have increased, the animals have increased, the prosperity have increased.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Akagundua amefanikiwa.
And he knew he was prospering.
Alipogundua imefanikiwa, akaona ni hasara wakati La Yakobo atalipwa mshahara, akatenga wanyama wale wangesababisha Yakobo apate mshahara.
When he knew he was prospering, and he knew it was a loss, That when Jacob will be paid, and he put the animals aside, the animals that would make Jacob to get the salary.
Lakini Mungu ni nani asiyetumia watu bure?
But who is God? The one who does not use people in vain.
Wakati Labani amepanga aibu, Mungu akapanga heshima.
While Laban was preparing that, the Lord prepared honor.
Akamwambia Yakobo kwa ndoto, Yakobo.
And he told Jacob in a dream, Jacob.
Yakobo akasema mimi hapa.
And Jacob said, here I am, Lord.
Akamwambia sikia, nenda kata ufito wa mti wa ulozi, toa mistari, ule mti uingize ndani ya maji, na itakuwa ya kwamba kila mnyama atakayekunywa maji atazaa ndama wa madoadoa.
And he told him, listen, go and cut the tree with the tree and take all the things. Then bring and put it in water. And it will be any animal that will drink the water will give birth to the lamb with marks.
Yakobo
And Jacob knew, he knows that he does not have anything to do.
anajua hana la kufanya, lakini Mungu asiyetumia watu bure ana kitu cha kufanya.
But the Lord who does not use people in vain, he has something to do.
Akamwambia Yakobo, nenda kata mti, ingiza ndani ya maji, kila mnyama atakayekunywa maji akizaa atazaa ndama wa madoadoa.
And he told Jacob, go and take out the tree, put it in the water. Any animal that will drink from the water, when they give birth, they will give you a lamb with the marks.
Labani akaenda, Yakobo akabaki.
And Laban went, and Jacob remained there.
Yakobo akakata fito, akaingiza kwa maji.
And Jacob took the tree and put it in the water. And when he put it in the water, and the lamb came, and they drank.
Alipoingiza kwa maji, ndama wakaja wakanywa. Walipozaa wakazaa madoadoa.
When they gave birth, they gave birth to animals with marks.
Mbuzi wakanywa wakazaa, kondoo wakanywa wakazaa.
The goats drank, and they gave birth. And the sheep drank, they gave birth.
Walipozaa wakazaa madoadoa.
When they gave birth, they gave animals with marks.
Ni kwa sababu gani wanazaa madoadoa?
Why is it that they are giving animals with marks?
Yakobo ni mtumishi wa Mungu, ako pale kwa Labani kumwakilisha Mungu.
Jacob was the servant of God. He is there in the house of Laban that he may represent God.
Ako kwa kazi ya Labani anamwakilisha Mungu.
He is in the work of Laban. He is representing God.
Vile anafanya anawakilisha Mungu.
That is doing. He is representing God.
Kwa hivyo Mungu angeruhusu anapomtumikia afanye kazi ya hasara.
So the Lord will not allow that when he's serving him, that he does a work of loss.
Kumbe sometime watu wanaweza kukutumia, wanapata faida, usipate faida.
Even sometimes people can use you. They get their benefit and you don't get the benefit.
Anatumia nyota yako, anatumia bidii, anatumia idea, anatumia idea yako kufanikiwa, usifanikiwe.
They are using your stuff. They use the ability. They use your ideas. They are using your ideas to prosper, that you may not prosper.
Lakini sikia, ukimtumikia Mungu asiyetumia watu bure, lazima atakulipa.
But listen, when you serve God, the one who does not use the people, he must pay you.
Natangaza utalipwa.
I declare he is going to repay you.
Mungu atakulipa.
The Lord is going to repay you.
Mungu atakupatia, atakupatia malipo.
The Lord is going to give you. He is going to give you pay.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Jack ndio huyu wakiwa na Bruno.
This is Jack together with Bruno.
Wanangu, Mungu atawalipa.
My brother, my sons, God is going to repay.
Mungu atawalipa wanangu kazi mnaofanya media team.
God is going to repay you. The work you're doing, media team.
Sai Jack hayuko kanisani kwa sababu kazi anaofanya wanamnyima nafasi Jumapili.
Right now, Jack is not in the church because the work he does, they don't give him the permission to come to church.
Nitamwambia Mungu aliyempa hii kazi wampe nafasi ya Jumapili.
I will tell the Lord who gave him that work that he should give him a permission to come to church.
Mungu atawalipa.
The Lord is going to repay you.
Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use somebody in vain.
Sikia, turudi hapo.
Listen, let us go back.
Keti wanangu.
Please be seated.
Iliposikia.
Listen.
Hebu turudi pale kwa maandiko.
Let us go back to the scriptures.
Yakobo anasema
Jacob is saying,
ulibadilisha mshahara wangu mara 10.
you changed my salary 10 times.
Sikiza.
Listen.
Hebu turudi pale nyuma.
Let us go back.
Rudi nyuma kidogo. Mstari wa nyuma hiyo, 30 mstari wa nyuma. Akasimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunywesha maji pale walipokuja kunywa walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Twende 29.
Let us go to verse 39.
Wanyama wakapata mimba mbele ya fito, mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na maraka maraka. Yakobo anaingiza fito ndani ya maji na Wanapokunywa yale maji wanazaa ndama wenye madoadoa.
Jacob has taken the fig in the water. And when they are drinking that water, they are giving birth to the lambs with the marks on them.
Ni kwa nini wanazaa wenye madoadoa?
Why are they giving birth to animals with marks?
Mungu anamlipa Yakobo.
The Lord is paying Jacob.
Sema Mungu anamlipa Yakobo.
The Lord is repaying Jacob.
Licha ya kwamba Yakobo anatumikia Labani, Labani anafaa kumlipa mshahara.
Doesn't matter how Jacob was serving Laban. Laban was supposed to pay him.
Lakini Labani amegeuka.
But Laban has changed.
Labani amekataa.
Laban has refused.
Amegeuza mshahara wake.
He has changed the salary.
Kuna mahali Yakobo anasema uligeuza mshahara wangu mara 10.
There's a place. He said, you changed my salary into 10 times.
Mara 10 uligeuza mshahara.
10 times you changed my salary.
Lakini Mungu akakataa.
But the Lord denied that.
Mungu akakataa.
The Lord denied that.
Maana gani Mungu alikataa?
Why did the Lord deny that?
Kwa nini alikataa?
Why did the Lord deny that?
Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Wakati unapofanya kazi ya Mungu, fanya na moyo wako wote.
Anytime while you are working for God, just do it with your whole heart.
Kwa Mungu hakuna hasara.
To God there is no loss.
The more unajituma kwa Mungu, ndivyo Mungu atajituma kwako.
The more that you're serving God, that is how the Lord is going to work for you.
The more unajitoa kwa Mungu, ndivyo Mungu anajitoa kwa maisha yako.
The more you are serving God, that is how the Lord will devote yourself.
Kuna wakati inafika watu wanaona umeisha, lakini katikati ya hapo wanaona njia imetokelezea, wanaona mlango umetokelezea, wanaona barabara imetokelezea.
There's a time it gets, people see that it is over. But in the midst of that, they see a way coming to you. They see a door opening to you. They see a road being made to you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Mwambie mtu fanya kazi ya Mungu bila uoga.
Tell somebody, work for the Lord without any fear.
Sema fanya bila uoga.
Do the work of Lord without any fear.
Sikiza.
Listen.
Miaka hii 20 nimekaa nyumbani kwako nikikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10.
For the 20 years, I have...
Amekaa siku ile alitaka kuoa akaambiwa utachunga miaka 7 nitakupatia mke.
The day he wanted to marry was told, you are going to take, I will give you after 7 years that wife.
Alipopewa mke akabadilishiwa, akapewa mke mwenye hakuchagua.
And when he was given the wife, the wife was changed. He was given a wife that he did not choose.
Mimi sikuchagua Lea, nilichagua Raheli.
I did not choose Leah. I chose Rahel.
Lea alikuwa na makengeza.
Leah had squinted eyes.
Lea anapiga pasi, badala angalie hapa, anaangalia hivi.
Leah was ironing. Instead of looking here, because she had a squinted eyes.
Maana alikuwa na makengeza.
Because she had squinted eyes.
Akipeleka chakula mezani, badala angalie meza hivi, anaangalia
While he was taking the food to the table, instead of her looking at the table, he was looking at the other side.
hiyo ni meza.
That was the table he was looking.
Yakobo alipoletea akasema hapana, sikuchagua huyu, nataka mke.
But when Jacob was brought, he said, I do not choose her. I want a wife.
Ulichagua nani? Nilichagua Raheli.
I chose Rahel.
Akaambia chunga miaka mingapi?
And he was told again, take care of that for the 14 years again because of a wife.
7. Miaka 14 tena kwa sababu ya mke. Amepiga miaka 14 akapewa Raheli.
They have 14 years. They were given Rahel.
Alipopewa Raheli, sasa ikaja malipo ambayo Labani alimuuliza mapema, niambie mshahara.
When he was given Rahel, it happened that they were paying. That Laban asked him before, tell me your salary.
Na aliambiwa.
And he was told.
Akapiga miaka 6.
And then for the 6 years he was there.
Baada ya miaka 6 ndiyo atalipwa.
After the 6 years, that is when he was paid.
Miaka 6 imeisha.
The 6 years are over.
Labani anamwambia sasa tutafanya mkataba.
And Laban is telling him right now, we are going to have the animals that will be born with the marks on them, they will be yours.
Wale wanyama watazaliwa na madoadoa watakuwa ni wako. Wale wana madoadoa watakuwa ni wangu.
The animals with no marks, they will be mine.
Akatoa beberu.
And he took the male animals.
Lakini Mungu ni nani?
But who is the Lord?
Mungu hachunguziki.
The Lord, it cannot be met.
Usijali kile wanapanga.
Do not know about what they're planning. No.
Kile unahitaji, tembea na Mungu, ishi na Mungu, kaa na Mungu, ongea na Mungu.
Whatever you need, just walk with the Lord. Just live with the Lord. Just stay with the Lord. Just speak with the Lord.
Hata wakigeuza, hawajageuza Mungu.
Even when they change it, they have not changed the Lord.
Labani aligeuza mshahara, lakini hakugeuza mawazo ya Mungu.
Laban changed the salary, but he did not change the mind of God.
Mawazo ya Mungu ilikuwa ni kwamba Yakobo lazima abarikiwe, Yakobo lazima ainuliwe.
The mind of God was that Jacob must be blessed, that Jacob must be exalted.
Sema amina.
Shout hallelujah.
Mungu akaleta idea,
And the Lord brought an idea.
akaleta idea yenye Labani hana.
And the Lord brought an idea. An idea that Laban did not have.
Na hata leo Mungu akitaka kukuinua, ni idea atakupatia yenye itakufanya utimize hatima yako.
And I pray that today, when the Lord wants to uplift you, it is an idea that is going to give you. An idea that will make you fulfill your purpose.
Idea atakupatia itafanya utimize hatima yako.
An idea that will give you, will make you fulfill your destiny.
Naomba ibada ya leo ndani ya mwezi wa 5, Mungu aachilie idea.
I pray that today's service, in the 5th month, the Lord will release an idea.
Idea ya biashara, idea ya malipo yako.
An idea of your business. An idea of your salary.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Unaweza Share watu na kitu wakadhania tumemweza.
You can share something with people and think that they have enabled you.
Nataka nikwambie hivi, Yakobo alihitaji vitu vingapi?
I want to tell you this. Jacob only needed three things.
Cha kwanza, Yakobo alikuwa amechaguliwa na Mungu.
The first thing, Jacob was chosen by the Lord.
Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yakobo, nimekuchagua.
And that's why the Bible says, Jacob, I have chosen you.
Na kwa sababu amechaguliwa, chochote anapewa, chochote anapata ni Mungu amechagua.
And because he is chosen, anything he is given, anything that he gets, it is the Lord that has decided that.
Chochote anakula ni Mungu amechagua.
Anything that he eats, it is the Lord that has chosen that.
Chochote anafanya ni Mungu amechagua.
Anything that he does, it is the Lord that has chosen that.
Popote atapitia ni Mungu amechagua.
Anywhere that he will pass, it is the Lord who has decided that.
Naomba leo, kwa sababu umeokoka, already umechaguliwa, nimekuja kutangaza hata kile unataka Bwana atakuchagulia.
I pray that today, because you are saved, already you have been chosen. I have come to declare, even whatever you want, the Lord is going to choose it for you.
Bwana atakuchagulia.
The Lord will choose it for you.
Bwana atakuchagulia.
The Lord will choose it for you.
Bwana atakuchagulia.
The Lord will choose it for you.
Sema amina.
Shout amen.
Yakobo alihitaji kuchaguliwa na Mungu.
Jacob just needed to be chosen by the Lord.
Namba 2, Yakobo alihitaji kuwa na agano.
And number two, Jacob needed to have a covenant.
Kuwa na agano na Mungu.
To have a covenant with the Lord.
Lile atatembea nalo, lile litamuongoza.
The covenant that is going to walk with it. The covenant that is going to lead him.
Maana agano hupigana na agano lingine.
Because a covenant, it fights with other covenants.
Madhabahu hupigana na madhabahu mengine.
The altars always fights with other altars.
Kwa sababu Yakobo alikuwa na agano na Mungu.
Because Jacob, he had a covenant with the Lord.
Agano la Labani na miungu ya Laban haingefanikiwa kwa maisha ya Yakobo, maana kuna agano.
The covenant of Laban, together with the gods of Laban, he could not prosper to the life of Jacob because he has a covenant.
Watu wenye agano ni hatari bwana.
People with a covenant, they are feared people.
Ukienda kinyume na agano litakurarua.
Do not go against the covenant. It is going to tear you down.
Kwa hivyo Labani angefanikiwa.
So Laban, he could not prosper.
Jamaa kuna agano tangu akiwa tumboni, wakiwa na Esau, kabla wajazaliwa, Mungu alisema hivi, nimechagua Yakobo,
A person has a covenant since he was in the stomach, even in Esau, before they were born, the Lord said this, I have chosen Jacob.
huyu atakuwa mkubwa juu ya Esau.
He is going to be great more than Esau.
Esau atamtumikia Yakobo.
Esau is going to serve Jacob.
Kwa hivyo pole sana wale mnasomaga Bible, mnasema ati Yakobo alikuwa mwizi.
So sorry to you, to the people that read the Bible, you say that Jacob was a deceiver.
Aki ndakwambia siku ya hukumu utatoa hesabu.
I tell you, the day of judgment, you're going to give that.
Sikudanganyi.
You are going to give that.
Biblia iko very clear.
The Bible is very clear.
Inasema hivi, nimechukia Esau, nimependa Yakobo.
It says this, I have hated Esau and I have loved Jacob.
Uelewe.
Just understand that.
Tena ikasema
And then it says this,
Yakobo atakuwa mkubwa wa Esau.
Jacob will be great. Will be great more than Esau.
Imekuwaje leo usimame kwa madhabahu uambie watu Yakobo alikuwa mwizi?
How is it today that you stand at the altar and say Jacob was a deceiver?
Wapi?
Where did you get that?
Sasa tungeonyeshwa mstari unamtaja Yakobo mwizi.
If you were told the verse that is saying that Jacob was a deceiver, and the Bible is saying
Tena Bible ikasema Esau atakuwa free siku atavunja nira,
Esau will be very free. The day will break the yoke.
nira kutumikia Yakobo.
The yoke to serve Jacob.
Siku itavunjika ndiye atakuwa huru afanye mambo yake.
The day it will break. That is when he will be free. He will do his own thing.
Leo unasimama kwa madhabahu unaambia watu usiwe mwizi kama Yakobo, aliiba baraka ndugu yake.
Today you stand at the altar. You tell people that this one was a deceiver. Just as a Jacob, he was a deceiver. The blessing of his brothers.
Huo mstari ni gani?
That verse, where is it?
Mbona tugeuze Biblia?
Why are we changing the scriptures? No.
Maandiko anasema hivi, Zaburi 115 mstari 12 na 13, ukiendelea nasema Mungu huwabariki wadogo na wakubwa.
The scripture says this. Psalms 115, as from verse 12 and verse 13. Continue, it says, the Lord blesses the young and the big.
Asante. Mwingine asome
Let another person read this.
Warumi 9:13 inasema kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
The book of Romans,
Kama ilivyoandikwa,
just the way it was written.
nimempenda Yakobo nimemchukia Esau.
I have loved Jacob, I have hated Esau.
Angalia, alafu mtu anasema Yakobo alikuwa mwizi, aliiba nyota ndugu yake.
Just look at that. And somebody says, Jacob was a deceiver. He stole the star of his brother.
Wapi?
Where is it written?
Ni kuchanganya watu na pia ni kukufuru maandiko, pia ni kumtoa Mungu kasoro,
That is, you're confusing people. And also you're going against the scriptures. And also you are correcting the Lord.
ni kama kumkosoa Mungu.
It is as if you're correcting the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Yakobo alikuwa na agano, maana aliambiwa atakuwa mkuu Alihitaji hayo.
Jacob had a covenant because he was told he's going to Be great. He just needed that.
Jambo la tatu, Yakobo alihitaji kuwa na nadhiri.
The third thing, Jacob needed to have a vow.
Na Yakobo alihitaji kuwa na nadhiri ambayo itamsaidia kwa Labani aweze kufanikiwa.
Jacob needed to have a vow that will help him in the house of Laban, that he may prosper.
Kumbuka ya kwamba kwenye mlango 28 Yakobo amelala, akaota ndoto, akaweka nadhiri, akasema kabla hajaweka aliona malaika wanapanda wanashuka, akachukua mafuta akamwaga na akasema bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Remember that in the book of verse 28, Jacob was asleep and he had a dream and he made a vow and he said, before putting that vow, he saw a stairway. The angel was ascending and descending, and he took the anointing and then he poured it and he said, well, without any doubt, this is the house of God.
Na akaweka nadhiri, akasema Bwana, nikienda salama nirudi salama, ukinipa nguo nivae, unipe chakula nile, unipatie amani, utakuwa Mungu wangu.
And he made a vow and he said, Lord, when I go well and I come back well, when you give clothes to dress, when you give food to eat, when you give me peace, you will be my God.
Namba 2, nitakutolea fungu la 10.
And number two, I will give you my tithe.
Ameweka nadhiri na Mungu vile atafanya.
He has made a vow to the Lord how he's going to do things.
Some msomaji. Some. Ambia mtu Mungu hatumii mtu bure.
Tell somebody the Lord does not use somebody in vain.
Mwanzo 28 mlango wa 20.
Naam.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami atanilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae.
Akinilinda, akinilinda. Rudia tena dota.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Mstari wa 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Mstari wa 22, na jiwe hilo nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila
Utakaa.
utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Asante. Unaona alihitaji nadhiri.
He just needed a vow.
Kwa hii nadhiri sasa ni Mungu ashughulike vile Patrick utafanikiwa.
So in that vow, it is for the Lord to deal how Patrick, you're going to prosper.
Ushamalizana naye.
It is, you've just done with the Lord.
Sasa ni Mungu ajue utafaulu namna gani.
It is for the Lord to know that how are you going to prosper?
Ni vipi utaenda utimize kile umesema.
How are you going to fulfill whatever you have said?
Si kazi yako.
It is not your work.
Kwa hivyo ukifanyia mtu kazi na amue kukusumbua mshahara, si wewe sasa utadili naye, Mungu ndiye atadili na yeye.
So when you work for somebody and he decides to disturb about your salary, it is not that you are the one dealing. The Lord is going to deal with the person.
Si wewe utashughulika na wale wanakupiga, ni Mungu atashughulika na wale wanakupiga.
You are not the one going to deal with the one fighting. It is the Lord going to deal with the one fighting you.
Si Mungu, si utapigana na wao, Mungu atapigana nao.
You are not the one going to fight with them. The Lord is going to fight them.
Kwa hivyo Mungu, Yakobo akaweka.
So Jacob made a vow.
Sasa niambie, huyu Bwana ameambia Mungu, ukinipatia nami nitakupatia.
Now tell me this, brother. He has told the Lord, if you give me, I will give it to you.
Kwa hivyo ni lazima afanikiwe.
He must prosper.
Na ndio maana alipoenda kwa Labani, lazima Labani angefanikiwa.
And that's why when he went to the house of Laban, Laban was supposed to prosper.
Na ndio maana Labani akatambua, tangu ulipoingia nyumbani kwangu ng'ombe wameongezeka, mbuzi wameongezeka.
And that's why Laban knew, since the day you got into my house, the flock livestock have increased, the goats have increased.
Kwa sababu gani?
Why is it?
Mungu yuko ndani yako.
The Lord is in you.
Ukiwa na agano na Mungu, mahali popote utakanyaga patabadilika, na watu wote watajiunganisha na wewe, maisha yao yatabadilika, na chochote ambacho utaongea lazima kitabadilika.
When you have a covenant with the Lord, wherever that you will step, they will change. And every person that will connect, their life is going to be changed. And anything that you're going to speak, it will change.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kinywa chako kibadilishe maeneo, atangaza maeneo, atangaza maeneo, chochote unaongea.
I declare as the servant of God that your mouth, let it change the atmosphere. I declare every area, every area, anything you speak, I declare in the fifth month, may the Lord give you blessing that you will not get in the third month, that you did not get in the fourth month, that you did not get in January.
Natangaza mwezi wa 5 Mungu akupe baraka ambayo au kupata mwezi wa 3, au kupata mwezi wa 4, au kupata Januari. Sema fire.
Shout fire!
Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use a person in vain.
Ambia mtu Mungu hatumii mtu bure.
Tell somebody the Lord does not use a person in vain.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Lakini maandiko yanasemaje?
But this, what is the scripture saying?
Kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 6
In the book of Romans chapter 6, what does the scripture say?
yanasemaje? Kama Mungu hatumii watu bure,
If the Lord does not use people in vain, if the Lord does not use people in vain, what does the book of Romans say?
kama Mungu hatumii watu bure, inasemaje Warumi? Warumi mlango wake wa 6 mstari wa 13.
The book of Romans chapter 6, as from verse 13.
Hebu nisomee Warumi 6:13.
Romans 6.
Romans 6:13.
Nisome maandiko.
Biblia inasema wala
Msiendelee.
msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhulumu kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa.
Asante, achia hapo kwanza.
Leave it that.
Msiendelee kutoa viungo vyenu.
Don't give your body parts
Kutoa viungo kuwa silaha ya dhuluma.
to become the arm.
Kwa hivyo tunaona kama Mungu hatumii watu bure, shetani hutumia watu bure.
So we are seeing if the Lord does not use people, but the devil uses people very well.
Shetani hutumia watu bure.
The devil uses people in vain.
Anawatumia kwa hasara.
He uses people in loss.
Sikia.
Listen to this.
Yuda alipotumika kumsaliti Yesu,
When Jesus was used to deny Jesus,
hata pesa aliyokuwa amepewa, alipogundua mtu ni mwenye haki, alitupa ile pesa.
even the money that he was given, when he knew that this person was a righteous person, he threw that money away.
Alipotupa ile pesa, wale waliompa pesa, niweke vizuri, alipowarudishia walikataa.
And when he threw the money away, the people that gave him money, let me put it clearly, when he returned the money to them, they refused to take the money back.
Walipokataa akazitupa na akaenda.
When they refused, he took the money away and he went away.
Yuda alipoenda, alienda akajinyonga na akakufa.
And when Judas went, he went and strangled himself and he died.
Waliomhonga pesa amsaliti Kristo, wakachukua ile pesa wakanunua shamba la makaburi, mahali pa kuzika watu.
The one who gave him money that he may reject Jesus, they took that money and they bought a land to bury people, a place to bury people.
Kwa nini?
Why?
Alitumiwa na shetani bure.
He was just used by the enemy in vain.
Alitumiwa na shetani kwa hasara.
The enemy used Judas in vain.
Lakini Mungu akikutumia, hakutumii kwa hasara, hakutumii bure, lazima atakulipa.
But when the Lord uses you, he does not use you in vain. He does not use you in vain. He must pay you.
Naomba Bwana asome moyo wako, Mungu asome kazi yako, vile unavyojitolewa, vile unavyojituma kwa Mungu.
I pray that the Lord may read your heart. I pray that the Lord may read your work. How you are devoted yourself. How you are devoting yourself to God.
Mungu asome moyo wako, vile unaombaga, vile unafunga, vile unaimba, vile unamtolea.
May the Lord read your heart. How you pray. How you fast. How you sing. How you give.
Natangaza Bwana kulipe.
I declare may the Lord repay you.
Natangaza Bwana kulipe.
I declare may the Lord repay you.
Natangaza Bwana kulipe.
I declare may the Lord repay you.
Natangaza Bwana kulipe.
I declare may the Lord repay you.
Alipe jasho lako, alipe mikono yako.
He may repay your sweat. He may repay your heart.
Natangaza Bwana kulipe.
I pray may the Lord pay you back.
Sema power.
Shout power.
Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Kwenye kutumika, watu wanatumika tofauti.
In your service, people are used differently.
Kuna wale wanatumika kwa kupiga makofi, watu wakiimba
There are people that are used in the area they clap their hands while people are singing
na wanaitikia.
and they respond back.
Na kuna wale nao wanatumika na shetani, wakati watu wanaimba amenyamaza,
And there are also those people that the devil uses them while people are singing, they are quiet.
wanapiga makofi anafanya hivi.
They clap their hands, but they don't do it well.
Wacha niweke vizuri.
Let me put it in the right way.
Anatumiwa na shetani huyu kudiscourage wale wanaomba, wale wanaimba.
Discouraging the people who are praising and singing.
Hata mkutano wa chief mnafanya hivyo.
Even in the meeting where the chiefs calls people for a meeting, do you do that?
Akimaliza hapo anageuza.
When they are done, they chant.
Yaani anakuonyesha ibada iko opposite kwanza.
It shows you that the service is opposite.
Uliza mwenzako unapiga makofi namna gani?
Ask somebody, how do you clap your hands?
Muulize bila woga.
Ask somebody, how do you clap your hands?
Muulize bila woga unapiga makofi.
Ask them, how do you clap your hands?
Wakisema watu waruke anafanya.
When they tell people to jump, they don't jump.
Na watu wanaruka.
And people are jumping, but they don't jump.
Na huyu anafanya hivi.
And the person that does that,
Hata akishuka kwa matatu ama kabla afikie matatu,
even when they alight from a matatu or before they get to a matatu, the matatu told them, run.
matatu alimwambia kimbia, akakimbilia matatu.
They ran for the matatu.
Boda boda alipokuja hakusimama mahali alikuwa, alisimama mbele, akamwambia kimbia, jamaa akakimbilia gari.
When the motorbike came, did not stand where it was. They stand. They told them to run and they ran very fast.
Lakini wakifika kwa ibada wanajifanya hawajui kupiga makofi.
But when they get to the service, they become so lazy and they don't clap.
Ukiona praise and worship mwenzako anafanya,
When you see your fellow praise and worship does that, the service is not theirs.
ibada hiyo si yake. Ukiona kiongozi anafanya,
When you see a leader doing that,
ametoa viungo kuwa silaha ya adui.
they made their body parts to become the arm.
Ukiona mshirika anapiga makofi,
When you see a member clapping lazily, just know they have given out their body part to become an arm of the enemy.
ujue ametoa viungo kuwa silaha ya adui. Sema usiwe silaha ya adui.
Tell somebody, don't become an arm of the enemy.
Mwambie usiwe silaha ya adui.
Don't become a weapon of the enemy.
Kuanzia leo na kutuma.
From today I am sending you.
Wakati watu wanaimba, nataka uangalie.
Anytime people are singing, I want you to look how you are clapping your hands.
Number 1, vile anapiga makofi. Number 2, vile anaitikia.
Number two, the way they are responding back.
Vile mwimbaji akiimba anaitikia.
The way when the singer sings, they are responding.
Number 3, vile anachezea Mungu.
Number, the way they are dancing to the Lord.
Kama hafanyi vile wengine wanafanya, ametoa viungo vyake kuwa silaha za dhuluma.
If they don't do that, they don't do the way people are doing. They have been given their body parts to become the weapons of the enemy.
Silaha dhuluma inamaanisha nini?
What does that mean?
Ametoa viungo vyake kuwa silaha ya dhambi.
They have been given their body parts to become the weapon of sin.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa usipomtumikia Mungu, maandiko yanatuonyesha wazi utamtumikia shetani.
So if you don't serve the Lord, the scripture saw it was clear that you're going to serve the enemy.
Ukimtumikia Mungu inaonyesha wazi hautumikii shetani.
When you serve God, it shows it clearly that you don't serve the enemy.
Sema amina.
Shout amen.
Ukiona watu wanaruka, wengine hapa,
When you see people, they are jumping, and some people don't jump.
ametoa viungo vyake kuwa silaha ya kuzuia uwepo wa Mungu usitembee.
They have given out their body parts as a weapon to deny the presence of God, that you may not mean walk between us.
Yaani kumbe kiungo chako ni silaha.
Even your body part, it is a weapon.
Ndio maana Bible inasema ulimi ni kiungo kidogo, unaweza washa msitu, unaweza washa moto msitu mzima.
That's why the Bible says, your tongue, it is a very little thing, but it can burn. It can burn the whole forest.
Ulimi kiungo kidogo, ni kiungo, ni silaha.
Just a little thing. It is a body part. It is a weapon.
Kiberiti ni silaha, iwe ni kiberiti ya chuma ama ni ya kawaida ya vijiti, hiyo kiberiti ni silaha.
At the matchbox is a weapon. Be it a matchbox made from tin or just a normal matchbox. Or just a normal matchbox. That matchbox, it is a weapon.
Ulimi wako ni kiungo, pua lako ni kiungo, mkono wako ni kiungo, kichwa chako ni kiungo, miguu yako ni kiungo.
Your tongue, it is a body part. Your nose is a body part. Your hand is a part of the body. Your head is a part of the body. Your legs is a part of the body.
Sema amina.
Shout amen.
Tusivitoe kuwa silaha.
Let us not give our body parts a weapon.
Ni kumaanisha usikubali kutumiwa na shetani bure, maana adui akikutumia hata kulipa mazuri, atakupatia mabaya.
It means do not allow the enemy to use you. Because when the enemy uses you, they will not pay you good things. They will give you bad things.
Kwa hivyo ina maana umetumika bure, umetumika bure.
So it means you are used in vain. You have been used in vain.
Lakini kwenye kutumikia Mungu hakuna hasara.
But when you are serving the Lord, there is no loss.
Ndio nikasema kwenye kutumika kuko aina nyingi.
That's why I said, in serving God, there is always, there are people who serve God by just sweeping the church.
Kuna wanaotumika kwa kufagia kanisa, anafagia anatumika.
They sweep the church.
Yakobo 5, Yakobo 3:5. Hebu soma hiyo.
The book of Jacob chapter 3,
3:5.
Yakobo
verse 5.
Yes.
3:5 Biblia inasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Moto mdogo unawasha msitu mkubwa.
Just a small fire, it burns the whole forest.
Twende mstari wa 6.
Mstari wa 6,
Verse 6.
Mstari wa 6.
nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungu vyote, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Unasikia ulimi wa mtu ndio unaingiza mtu kwa dhambi.
The tongue of somebody, the ones get somebody to sin.
Anasema ulimi ni kiungo kidogo,
They say the tongue is just a little body part,
lakini unaweza washa moto kwenye msitu.
but it can burn fire in the forest.
Amesema ulimi uko ulimwenguni, ulimi uko kila mahali.
They say the tongue is in the whole world. The tongue is everywhere.
Yaani na maana chochote mwanadamu anafanya ni ulimi umeongea.
It means that anything the human being does, it is the tongue that has spoken.
Wakati ulimi hauongei kulingana na maandiko matakatifu, huyo mtu kuna kitu hakijatoka.
Anytime your tongue does not speak, according to the Holy Scriptures, that person, there's something that has not come out of them.
Kama ulimi unawasha moto wa dhambi, unawasha msitu wa dhambi, unawasha moto.
If the tongue can burn sin, it can burn the whole forest of a sin. It can burn.
Ulimi huu unaweza washa moto wa mafanikio, unaweza washa moto wa kunyamazisha adui.
This tongue that can burn the prosperity. Can bring fire of picking quiet your enemy.
Na ndio maana tukisema fire, lazima kweli fire itatoka.
And that's why when we shout fire, yes, fire must come out.
Maana kulingana maandiko, kwenye ulimi kuna moto.
Because according to the scripture, in the tongue there is fire.
Ile inategemea ni moto Moto wa aina gani?
But it depends What kind of power is that?
Ukiwa upande wa Mungu, ulimi wako na moto wa Mungu.
When you're in the side of the Lord, your tongue has power, fire of God.
Ukiwa upande wa shetani, ulimi wako na moto wa shetani.
When in the side of the devil, your tongue has the power of the enemy.
Ukiwa upande wa Yesu, ulimi wako na moto wa Yesu.
When in the side of Jesus, your tongue has the fire of Jesus.
Ukiwa upande wa waganga, ulimi wako na moto wa waganga.
When in the side of the witch doctors, your tongue has the fire of the witch doctors.
Kwa hivyo wakati ninaomba, natangaza fire, tunateketeza uchawi.
Anytime I pray, I declare about fire. We are burning every witchcraft.
Inatendeka.
It happens.
Unasikia mapepo wanalia.
You hear them according to the scripture.
Kulingana na maandiko, unatoka kwenye ulimi.
It comes out of the tongue.
Mara ngapi watu wametumia ulimi wakatukanana?
How many times people have used their tongue? They have insulted each other.
Ametoa kiungo chake cha ulimi kitumike na mabaya.
They have used their body part of the tongue that it may be used in bad way.
Leo nakushauri, kataa na ulimi wako.
Today I can't see you. Just refuse with your tongue.
Hautatumika na mabaya, utatumika na mema.
It will not use in the bad way. It will use in the grace.
Hautatumika kusengenya, hautanena masengenyo, hautanena mabaya, utanena baraka, utanena mema.
It will not use to backbite. It will not speak backbiting. It will not speak bad things. It will speak blessings. It will speak good things.
Nimetuma na Bwana nitangaze, mruhusu atumie ulimi wako ukatabirie mataifa, ukatabirie hiyo nyumba yenu, ukatabirie ndugu zako, ukatabirie dada yako, ukatabirie brother yako, ukatabirie wanakijiji wenu, ukatabirie Kenya, ukatabirie washirika, ukatabirie majirani.
I am sent by the Lord to declare. May you allow him to use your tongue, that you may prophesy to the nation. You may prophesy to that house. You may prophesy to your brothers. You may prophesy to your brothers. You may prophesy to your brothers. You may prophesy to your village. You may prophesy to Kenya. You may prophesy to the fellows. Prophesy to your neighbors.
Sema fire.
Shout fire!
Ulimi.
Your tongue.
Ukiita interview, wakati umeitwa kwa interview,
When you're called for an interview, anytime you're called for an interview, there are questions that will ask you for you to answer.
kuna maswali utaulizwa uyajibu kwa kile kwa kile kimeandikwa.
For whatever that is written, you'll be given the form, and then you answer through that, and then you take back the questionnaire.
Utapewa form, ujibu kwa ile form, alafu uirudishe. Lakini kuna siku sasa itakuwa ni mdomo kwa mdomo.
But there is a day, it will be one on one.
Unaulizwa, unajibu.
You are asked, and then you answer the question.
Uongo ama kweli?
Is that the truth?
Unaulizwa, unajibu.
You are asked question and you answer the questions.
Ina maana kama hungekuwa na ulimi, hawangekuita.
It means if you not have the tongue, they could not call you.
Hata fomu waliotumana kwako hawangekutumia, haungepewa, haingekubaliwa.
Even the form that they sent, they could not have sent it to you. You could not have been given the form. It could not be given to you.
Sema amina.
Shout amen.
Viungo vyetu ni silaha.
Our body parts are a weapon.
Wakati tunaomba tunapiga mikono, tunapasua kila madhabahu, tunapasua.
Anytime we pray and we clap, we break every altar. We break every altar.
Tumetoa viungo vyetu viwe silaha ya kupasua uchawi.
We given up our body that we may become a weapon to break every witchcraft.
Mungu anatumia mikono yako.
The Lord uses your hand that you clap here and the cords are breaking.
Unapiga mikono hapa, nyungu za wachawi zinapasuka, nyoka zinauawa.
The snake are killed.
Unakanyaga miguu hapa, unasikia nyoka fulani imeuawa, unasikia chura fulani imeuawa.
You are stamping your feet here. You hear certain snake is killed. You hear certain frog is killed.
Umetoa viungo vyako kuwa silaha.
You have been given your body parts as weapon.
Natangaza leo, tumia mikono yako leo, uangushe ngome ya shetani.
I declare today, use your hand today that you may take down the stronghold.
Tumia miguu yako leo, angusha ngome za waganga, angusha mapepo yao, angusha majini yao.
Use your legs today. Take down the stronghold of the doctor. Take out their demons. Take down their demons. We are breaking.
Tunapomoa, tunapomoa kila madhabahu, kila madhabahu waliojenga, tunapomoa, tunapomoa katika jina la Yesu.
We are breaking every altar. Every altar that they build. We are breaking. We are breaking in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio, usitumie viungo vyako bure.
Yes. Don't use your body part without in vain.
Sema nimekataa.
Just declare, I've denied.
Sema nimekataa.
I have denied.
Mungu hatumii watu bure. Sema Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Leo ninakuruhusu
Today I allow you.
na pia umruhusu Mungu asiyetumia watu bure, ya kwamba chochote unafanya kina malipo.
And also allow the Lord that does not use people in vain. That anything you do has repaid.
Wakati unaingia ibada mapema kuna malipo.
Anytime you come to the service early, there's repay.
Wakati unaingia ibada kuchelewa pia kuna malipo yake.
Anytime you come late, there's a repay for that.
Oh, vile una Sante Roho Mtakatifu. Unaamka, uweke maji bathroom, unaoga, unachukua nguo unavaa, unajipaka mafuta, unachana nywele, unaanza kutoka, unaenda kanisani.
The way you wake up early, that you go to the bathroom and take a shower. You take your clothes and put on. You apply yourself oil. You comb your hair. You start coming out of your house. You go to the church.
Kwa nini imetendeka?
Why has that happened?
Unapeleka viungo vyako Mungu akavitumie, na akimaliza kuvitumia lazima atakulipa.
You are taking your body parts that the Lord may go and use them. And after he has finished using them, he must pay you back.
Unatumpeleka ulimi wako Mungu akautumie.
You are using your tongue that the Lord may use it.
Unapeleka macho yako Mungu akayatumie.
You are taking your eyes that the Lord may use it.
Ukiona maono ni Mungu anatumia hayo macho yako.
When you see a vision, it is the Lord using it. That eyes.
Ukiomba fire ni Mungu anatumia.
When you spray fire, it is the Lord using them.
Wakati unaruka ni Mungu anatumia.
Anytime you're jumping, it is the Lord using you.
Bwana atakulipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atakulipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atakulipa.
Chairman, when you call for a meeting, you have allowed God
umeruhusu Mungu atumie kiungo chako kichwa.
that he may use your body part, that head.
Kichwa kimekubali.
The head has accepted.
Mungu ameweka kitu kile kanisa linatakana lisikie kupitia mbeba maono.
The Lord has placed something that the church wants to hear through the vision carrier.
Kichwa chako kimetoka nyumbani mpaka kanisani, kimekaa kwa ibada, ibada imeisha, kimeingia kwa meeting.
Your head comes from home and gets to the church and has sat in the service. The service is over. And then it gets to the meeting.
Kichwa ndio hicho, mdomo umeanza kuongea kile kimebebwa kichwani.
That's the same head. The mouth has started talking. Whatever that is carried in the head, he has allowed you to give it to the people.
Amekubali kupeana, Mungu amtumie.
May the Lord use you.
Chairlady, kubali Mungu akutumie.
Shall I allow the Lord to use you?
Treasurer, kubali Mungu akutumie.
Shall I allow the Lord to use you?
Hatumii watu hasara, hatumii watu kwa hasara.
He does not use people in vain. He does not use people in vain.
Mungu atakulipa.
The Lord is going to pay you back.
Mimi sina malipo yenu.
I don't have your payback.
Pastor Agnes hana malipo, Pastor Kipto hana malipo, Pastor Fred hana malipo, lakini Bwana atakulipa.
The pastor does not have his pay. Pastor Kipto does not. Pastor Fred does not have. But the Lord is going to pay you back.
Bwana atawalipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atawalipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atawalipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atawalipa.
The Lord is going to pay you back.
Bwana atawalipa.
The Lord is going to pay you back.
Natangaza leo, huu mwezi wa 5, vile umetumika tangu Januari, hii miezi minne, namba 5, natangaza malipo.
I declare today, the people this month, how you are serving since January, the fourth month and the fifth month, I declare payback.
Natabiri watu walipwe.
I declare people be paid back.
Huu mwezi wa 5 watu watalipwa.
The chief, the fifth month, people are going to be paid.
Kuna cheki zina machua, kuna cheki zina machua, kuna cheki zina machua, kuna visa ndio hiyo, air ticket ndio hiyo, passport ndio hiyo, shamba ndio hilo, plot ndio hiyo.
The check are maturing. The checks are maturing. The checks are maturing. There is a visa. The air tickets are coming. The passports are coming. The land is coming. The floor is coming.
Sema power.
Shout power.
Sema power.
Shout power.
Hayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Hayayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Mungu atakulipa.
The Lord is going to pay you back.
Mungu atalipa. Ambia mtu Mungu atalipa.
Tell somebody the Lord is going to pay you back.
Mungu atalipa.
The Lord will pay you back.
Mimi najua
I know.
kama vile Pastor Agnes amesema,
Just the way Pastor Agnes has said,
wana wa Mungu hamwezi kunilipa.
children of God, you cannot pay me.
Hamwezi lipa energy ninayotumia, muda ninaotumia.
You cannot pay the energy that I use, the time that I use.
Niliwaambia siku nyingine, kwa mwaka zile siku nakula lunch unaweza kuzihesabu, lakini zile sikulagi hazina hesabu.
I told you another time, in the years that I take lunch, you can count them. But the days that I don't eat, they're countless.
Kwa sababu gani?
Why is that?
Nimekubali kutumiwa.
I have accepted the Lord to use me.
Nimekubali Mungu anitumie.
I have allowed God to use me.
Nimekubali kutumika.
I have allowed the Lord to use me.
Na Mungu hatumii watu bure, hatumii watu kwa hasara.
And the Lord does not use people in vain. He does not use people in vain.
Mungu alipe mtu January, alipe mtu February, alipe mtu March, alipe mtu April.
May the Lord pay you in January. May the Lord repay you in February. May the Lord repay you in March. May the Lord repay you in April.
Natangaza malipo, natangaza malipo kwa biashara yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako.
I declare payback. I replace your payback in your business, over your marriage, over your work.
Sema fire.
Shout fire!
Le Mungu amelipa Mama Holiness
The Lord has paid Mama Holiness.
vile anavyotumika.
The way is being used by the Lord.
Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Ukikataa kutumiwa na Mungu, utatumiwa na shetani.
If you do not allow the Lord to use you, you will be used by the devil.
Ukikubali kutumiwa na Mungu, shetani hana nafasi.
If you allow the Lord to use you, the enemy does not have any chance.
Wale watu wanatumia shetani, wanaotumiwa na shetani, ni vile wamekataa.
The people that are using the devil, that the enemy is using them, it's because they have denied that.
Wamekataa kutumiwa na Mungu.
They have not allowed the Lord to use you, to be used by the Lord.
Wakati unalala bila kuomba, umekataa kutumiwa na Mungu.
Anytime you sleep without praying, you have not allowed the enemy to use you.
Unataka shetani akutumie, aweke roho ya watu kukosa kuomba kupitia wewe, uambukize roho ya kukosa maombi.
You want the enemy to use you. That may put a spirit, the spirit of prayerlessness through you, that you may infect people to lack prayers.
Wakati unapokosa kutoa fungu la 10, umekubali kutumiwa na shetani kupitia kwako uingize wengine roho ya kutotoa.
Anytime you do not give your tithe, you have allowed the enemy to use you through you, that you will infect a spirit of not giving the tithe.
Lakini kile nacho nashukuru Mungu ni kitu kimoja.
So what I thank the Lord is one thing.
Yaani mtu akatae kutoa fungu la 10 ama asitoe, injili bado inaendelea mbele.
Even a person gives, does not give, the gospel continues.
Yaani bado tunahubiri, bado watu wanapata kazi, bado watu wanapona.
Still we are preaching the people are getting jobs. People are getting healed.
Na licha ya my daughter mwenye ametoa ushuhuda akajisema mwenyewe, si mimi nimemsema, akasema kwa mwaka mzima hakuwa anatoa, lakini baadaye akagundua anafanya makosa.
I am not the one who talked about for the whole year. He was not giving that. But later, she knew he was doing wrong.
Sasa wachana na huyo. Kuna watu wako hapa kanisani, hata kwa ibada ya leo wako kwa ibada, hawatoagi fungu la 10 hata 10 bob.
Leave that aside. There are people who are here in church. Even in today's service, they're in the service. They don't even give their A 10 bob of their tithe, even 10 shillings.
Hata 10 bob. Na kutoa fungu la 10 si utajiri.
And giving tithe is not about prosperity.
Ni kile umepewa na Mungu.
It is what the Lord has given you.
Na kama vile Dota amejisema mwenyewe,
Just the way the daughter has said, the group that went to Seychelles,
kwa grupu iliyoenda Seychelles walienda zaidi ya wanangu watano.
they went to more than 5 of them.
Ni mmoja peke yake.
It was only one child.
Tangu alipoingia Seychelles hakuna mwezi ulipita bila kutuma fungu la 10.
Since the day she went to Seychelles, there is not a day that month passed without her sending the tithe.
Hakuna mwezi hata mmoja.
There is no even a month, even a month, since the day she went and started working.
Hata mmoja. Tangu alipoland na akaanza kazi, hakuna mwezi ulipita hata mmoja.
There is no month passed without her giving the tithe.
Sasa angalia vile Mungu ni wa upendo.
Look at how the Lord loves people.
Hata kama hautoi, imagine bado anakubariki.
Even if you don't give, imagine he still blesses you.
Lakini ujue una madeni ya Mungu.
But just know you have debts with the Lord.
Na kuna vile Mungu huwa anafanya mtu alipe hayo madeni.
And there's a way that the Lord does to somebody that is going to pay the debt.
Kuna vitu Mungu huwa anasababisha vinatokea, kumbe ni madeni ya Mungu mtu analipa.
There are things that the Lord will allow them that will happen to you. It is because of the debts you're paying for the Lord.
Analipa deni.
You're paying the debts you have of the Lord.
Uliza mtu, unalipa deni ama unalipiwa deni?
Ask somebody, are you paying the debts?
Mbona unaogopana? Uliza bwana, unalipa deni ama unalipiwa deni?
Ask somebody, are you paying the debts?
Muulize, unalipa ama unalipiwa?
Are you paying the debts? Or the Lord is paying for your debts?
Sema amina.
Shout amen.
Naomba nipate mtu leo ambaye atakubali Mungu amtumie, si kwa hasara lakini kwa faida.
Let me I pray that I may get somebody. Somebody will allow the Lord to use them, not in vain, but in the benefit.
Mungu akutumie kuleta hasara kwa ufalme wa giza, ulete faida katika ufalme wa Mungu.
May the Lord bring you to bring loss in the kingdom of God, that you may bring profit in the kingdom of God.
Natangaza leo Bwana atakutumia ukalete hasara kwa ulimwengu wa kiroho, juu ya mashetani, juu ya wachawi, juu ya waganga.
I declare today, the Lord is going to use you that you may bring a loss in the kingdom of God, over the demons, over the witch doctors, over the sorcerers.
Ulete hasara, ulete hasara juu ya waganga, ulete hasara.
To bring loss, that you may bring loss over the witch doctors, that you may bring loss.
Sema power
Shout power!
katika sema
Woo! Woo!
Mungu hatumii watu hasara, hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain. Does not use people in vain.
Katika jina la Bwana.
The mighty name of the Lord.
Naongea na mtu mchana wa leo, chochote ambacho adui amekataa,
I am speaking to somebody this hour. Anything that the devil does not allow you to do, the Lord has said he's going to give you.
Mungu amesema utapewa. Mungu amesema utapewa.
The Lord has said he's going to give you.
Mungu amesema utapewa.
The Lord has said you're going to get it.
Sioni mtu aliye tayari kupewa.
I don't see a person who is ready to receive.
Kuna watu wanalipo leo.
There are people the Lord is paying them.
Kuna malipo watu wanapewa leo.
There are payment the Lord is paying people.
Watu watalipwa.
People will be paid.
Watu watalipwa leo.
People are getting their payback.
Watu watalipwa.
People are getting their payback.
Sema amina.
Shout amen.
Msiendelee kuvitoa viungo kuwa silaha.
Do not continue giving your body parts as weapons.
Kama viungo vyetu ni silaha, kumbe nikipiga mateke kuna roho nazipiga toka.
If our body parts are the weapons, even when I beat a knock, there is a spirit that I beat them.
Tunasema Kiluya riswa, tunaondoa na mikono sasa.
We say in the Luhya language, riswa.
Kama viungo vyangu ni silaha,
If your body parts are weapon, we will say riswa.
riswa, riswa. Kama ni ngumi tunaziweka.
If it is a blow, we will blow.
Ka wakija ka tunapangua.
When they come, we blow.
Sema power.
Power!
Viungo vyetu ni silaha.
Our body parts are the weapons.
Miguu yako ukienda kesha umepeleka silaha vitani.
When you go for Kesha, you have taken the weapon in the battle.
Ukienda kwa ushiriki umepeleka silaha vitani.
When you go for a fellowship, you have taken the weapon in a battle.
Natangaza kwa maombi ya 40 days, Mungu wa majeshi alipe watu wale watatoa viungo vyao kwa siku 40 kutafuta uso wa Bwana.
I declare in the 40 days, may the Lord of all hosts pay back the people that will give their body for the 40 days to look for the face of God.
Natangaza malipo.
I declare payment.
Ninatangaza malipo.
I declare your payment for the first day of payment, for the second day, the third day will be paid back, for the 20-day payback, the 30-day payback, the 40-day payback.
Siku ya kwanza malipo, siku ya pili malipo, siku ya tatu malipo, ya 20 malipo, 39 malipo, 40 malipo. Natangaza malipo, malipo ya ndoa, malipo ya masomo, malipo ya shamba, malipo ya ploti, malipo ya wateja.
I declare payback, a payback of your money, payback of your education, payback of your land, payback of the plot, payback of your customer.
Sema power.
Power!
Fungua nami.
Open with me.
Yakobo akasema, umegeuza mshahara wangu mara 10.
Jacob said, you have turned my salary 10 times.
Umegeuza mshahara wangu mara 10.
You have changed my payment 10 times.
Leo Mungu ageuze mshahara wa mtu.
Today may the Lord change your payment.
Tusome Mwanzo 30,
Let us read in the book of Genesis chapter 30.
31, 31,
Genesis 31.
31 mstari wa 7.
Genesis 31 verse 7.
Mwanzo 31 mstari wa 7.
Kuanzia mstari wa 7.
Na baba yenu alinidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10. Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako. Wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Angalia vile Mungu alifanya.
Look at how the Lord did.
Mungu anageuza mawazo yao.
The Lord is changing their mind.
Anageuza mawazo.
The Lord is changing their mind.
Sikia mstari wa 9.
Listen at verse 9.
Mstari wa 9. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Mstari wa 10. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu waliwapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na makarakara
Marakaraka.
na marakaraka. Mstari wa 11. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo.
Yakobo,
Nikasema, mimi hapa.
mimi hapa.
Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Mungu ameona kile Labani amekutendea.
The Lord has seen what Laban has done to you.
Mungu ameona.
The Lord has seen.
Yakobo anaambia wake zake kwenye yule mstari wa 6, wa 7.
Jacob is telling his wives in verse 7,
Anasema hivi, turudi pale 7. Kuna vitu nataka kuongea.
saying this:
Anasema baba yenu alinidanganya, akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha nidhuru. Mungu hatawaacha. Hiyo Mungu hakumwacha.
the Lord will not leave you. The Lord will not forsake him.
Mimi nasema hawataachwa.
I declare you will not be forsaken.
Mungu hatawaacha.
The Lord will not forsake you.
Hatutawaachia nafasi.
He will not be given the chance.
Kile wanapanga Mungu hatawaacha.
Whatever that they are planning, the Lord will not leave them.
Chochote wanaongea Mungu hatakiachilia kiadhuru maisha yako.
Anything that they are speaking, the Lord will not let it go, that it may destroy your life.
Yakobo akasemaje? Mungu amemnyang'anya baba yenu mali yake amenipatia.
Jacob said, your father snatched every property for him and give it to me.
Kwa nini Mungu anamnyang'anya Labani mali?
Why did the Lord snatch everything that Laban had?
Kwa nini anamnyang'anya?
Why did the Lord snatch everything?
Kwenye mstari wa 9.
In verse 9, listen, verse 2, verse 9.
Hebu sikiza 9. Hivi Mungu amemnyang'anya mali yake baba yenu, amenipa mimi. Mungu ananyang'anya Labani, anapeana Yakobo.
The Lord is snatching everything from Laban and giving to Jacob.
Sababu inafanya ni nini?
What was the reason?
Yakobo amekubali kutumiwa na Mungu.
Jacob has allowed the Lord to use him.
Ametumiwa na Mungu kutajirisha Labani.
He has been used but to prosper Laban.
Na kwenye kutumikia Labani ilikuwa lazima Yakobo abarikiwe.
And in serving Laban, it was a must for Jacob to be blessed.
Huyo bosi aliyekuajiri ulitumwa kwake kama Yakobo.
The boss that has employed you, you are sent to him as Jacob.
Ulitumwa kama Yakobo.
You are sent to him as Jacob.
Mungu ameruhusu utumike hapo.
The Lord has allowed you to serve there.
Naomba mchana wa leo Mungu awanyang'anye.
And I ask that this afternoon, may the Lord snatch everything.
Wacha nishuke, Mungu awanyang'anye. Natangaza watu wanyang'anywe vitu.
May the Lord snatch everything.
Mungu awanyang'anye akuletee.
May the Lord snatch anything to give.
Natangaza wanyang'anye.
I declare that the Lord snatch things.
Tunawanyang'anya amani.
We are snatching away their peace.
Tunawanyang'anya pesa.
We are snatching away their peace.
Tunawanyang'anya magari.
We are snatching away their cars.
Tunawanyang'anya biashara.
We are snatching away their business. We are snatching them away.
Tunawanyang'anya.
We are snatching everything.
Tunawanyang'anya. Sema fire.
Shout fire!
Sikia.
Listen.
Sikia.
Listen.
Mungu alinyang'anya Vashti ndoa akapatia Esther Myahudi.
The Lord snatched the marriage of Vashti and he gave it to Esther, the Judah,
Single woman wale mko hapo.
a single woman who you are here.
Wale mama mnataka ndoa.
The people that want to get married.
Mungu anyang'anye Vashti ndoa mahali akuletee.
May the Lord snatch a marriage from Vashti and bring it to you.
Hata ukatae kusema amen, itakuja by force by power.
Even if you don't say amen, it will come by force, by power.
Si mimi nimesema, ni Mungu alinyang'anya Vashti ndoa akapatia Esther.
I am not the one who said that. It is the word the Lord that snatched the marriage from Vashti and gave it to Esther.
Narudia tena, aliyenyang'anya Vashti ndoa akapatia Esther.
I repeat this again. The one who snatched the marriage from Vashti and gave it to Esther.
Kwa nini Alipewa ndoa?
Why was Esther given the marriage?
Amekubali kutumiwa na Mungu afanyike mkombozi, Wayahudi wapone na mkono wa Haman, Mordekai apone na mkono wa Haman.
He has allowed the Lord to use him that he may become a deliverer for the Judah people to be healed and from the hands of Haman. Mordecai to be healed from the hands of Haman.
Natangaza leo, wanatolewa, wanatolewa.
I declare today, they are coming out. They are coming out.
Kuna watu wanatolewa.
There are people coming out.
Ninaamuru leo, Mungu anyang'anye mtu mlango wa biashara akakupatie katika jina la Bwana.
I declare today, may the Lord snatch that business that he may give you in the name of Jesus.
Narudia tena,
I repeat this again.
Mungu anyang'anye mtu mlango wa biashara akupatie katika jina la Bwana.
That the Lord may snatch somebody's business and give it to you in the mighty name of the Lord.
Anyang'anye mtu ploti akupatie katika jina la Bwana.
He may snatch a plot of something and he may give it in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Wewe ni Yakobo wa leo.
You are the Jacob of today.
Yakobo wa leo ni wewe.
The Jacob of today is you.
Natangaza Yakobo, Yakobo walio hapa, Yakobo walio hapa, Yakobo walio hapa, Yakobo walio hapa, Yakobo walio hapa katika jina la Bwana.
I declare Jacob. The Jacob who are here. The Jacob who are here. The Jacobs who are here. The Jacobs who are here. The Jacobs who are here. The mighty name of Jesus.
Yakobo walio hapa, natangaza leo, kuna watu wanatumia knowledge yako, wanatumia idea yako, wanatumia bidii yako.
The Jacobs who are here. I declare today, there are people that are using your knowledge. They are using your idea. They are using your ability.
Mungu anawanyang'anya pesa waliotengeneza, pesa waliotengeneza na nyota yako, pesa waliotengeneza na bidii yako, wananyang'anywa.
The Lord is snatching that away. The money that they made. The money that they made. And your star. The money that you made with your power. They are being snatched away.
Mungu anawatoa, wananyang'anywa.
The Lord is taking them away. They are snatching away from you.
Unapewa, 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 unapewa.
You are being given. He is giving it to you. The Lord is giving it.
Watu wanapewa, watu wanapewa, watu wanapewa katika jina la Yesu.
People are being given. The Lord is giving them. People are getting them. Mighty name of Jesus.
Wale mnatumika na Wahindi, Mungu anyang'anye Muhindi wateja, Mungu akupatie kampuni, Mungu akupe biashara.
People that the Hindus are using. May the Lord snatch the Hindus the customer and give you a company that he may give you a business.
Wale mnafanya Mchina, Mungu akupatie biashara yako.
The people that are working in China, may the Lord give you the customers of the China.
Wateja wa Mchinese tunawadaivati kwako, tunawadaivati kwako, tunadaivati kwako, tunadaivati kwako.
We are diverting them to you. We are diverting them to you. We are diverting them to you. We are diverting them to you.
Sema power.
Shout power! Hey.
Sema ya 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 ya.
Yeah.
Wale mmeajiriwa kwa masupermarket, mmeajiriwa kwa hardware, kwa hoteli, ninamtuma Roho Mungu.
The ones employed in the supermarkets. You're employed in hardwares, in the hotels. I am sending the Spirit of God.
Wateja wa hoteli wanakufuata, wa hardware wanakufuata, wale mnauza manguo, huyo mtu amekuajiri hakulipi vizuri, Bwana anakupatia, Bwana anakupatia.
That the customers of that hotel, they're following. Customer of the hardware following. The one that is selling clothes. That person that is employed, they don't. The Lord is giving you. The Lord is giving you.
Unapewa, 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 unapewa.
You are being given, you're being given. You are being given.
Chukua, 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 chukua.
Step, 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 step.
Napatia watu, napatia watu, napatia watu, napatia watu, napatia watu, napatia watu katika jina la Yesu.
I give things to people. I give things to people. I give things to people.
Napatia watu, napatia watu, napatia watu leo.
Mighty name of Jesus, I give things to people. I give property to people. I give it to people.
Watu wanapewa, wanapatiwa leo.
People are being given things. They are getting things today.
Sema power,
Shout power.
sema amina.
Shout amen.
Nimetumwa na mtu na Mungu leo.
I've been sent by the Lord today.
Nimetumwa na Mungu leo katika jina la Yesu.
I've been sent by the Lord today. The mighty name of Jesus.
Kama viungo vyetu ni silaha, ina maana mtu akivuta sigara ametoa kiungo chake kuwa silaha ya madhambi.
Even at our body parts are weapons. It means when somebody smokes, he has given their body parts to become the weapons of sin.
Ukifanya usherati umetoa kiungo chako kuwa silaha.
When you have spiritual immorality, you have given your body parts as a weapon.
Ukifanya masturbation umetoa kiungo chako kuwa silaha ya mabaya.
When you do masturbation, you have given your body part to become a weapon of the bad things.
Nimekataa, hautatumiwa na adui.
I have denied you will not be used by the enemy.
Huu mstari unatimia kwa mtu leo.
This verse, it is happening to somebody.
Labani wa maisha yako, Labani wa familia, Labani huyo jirani, natuma na nguvu ya Bwana.
The Laban of your life, the Laban of your family, Laban that neighbor. I send the power of God.
Malaika wenye misuli wanachukua ng'ombe, wanaleta kwenu, wanachukua mashamba, mnapatiwa.
The angels with muscles, they are taking the cows, they are taking it to a place, they are taking the land, and you're getting them.
Watu ambao wanatumia nyota yako wanatajirika, wanakulipa vile wanataka.
The people that using your star, they are getting prospered. They pay you anyhow.
Umewaiona watu ambao mimi nipate mtu mmoja leo, nisipate watu wengi, mmoja tu.
Have you ever seen people that? Let me get one person today. Let me not get 3, 10 people. Just one person.
Yaani unafanya kazi lakini malipo ni tofauti na bidii yako.
You're working, but the salary you get, it is not the same way you know you are.
Watu wanakuja nyuma yako wanapandishwa mishahara.
People come behind you. They are in the promotion.
Yaani kupitia kwako ulimkuta na biashara moja, ana biashara tatu, ama dota Ana biashara 4, ana biashara 5, amejenga, bado uko kwa rental.
Through you, you found them with one business. They have 3 business. They have four business. They have five business. They have built houses. You're still in the rental.
Amenunua shamba, uko kwa rental.
They have bought a land. You're still in the rental house.
Amenunua gari, hauna hata wheelbarrow.
They bought a car. You don't have a wheelbarrow.
Inabadilika leo.
It is changing today.
Inabadilika.
Things are changing.
Natangaza mwaka huu tunaenda kiroho.
I declare this year, we are going spiritual.
Tunaenda kiroho.
We are going spiritual.
Ninakuendea kiroho.
I come to you spiritual.
Nimetumwa na Bwana.
I've been sent by the Lord.
Navamia kambi zao.
I go to their camp where they kept your star.
Pale waliweka nyota yako. Naitoa leo.
I take away your star.
Naitoa nyota yako.
I take out your star.
Naitoa nyota yako.
I take out your star.
Naitoa leo.
I take it out.
Nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya masomo ya watoto wako, nyota ya magari, nyota ya amani.
The star of your business, the star of your marriage, the star of your education, the star of your children, the star of your cars, the star of your peace. We are taking it out.
Tunaitoa nyota ya utajiri.
The star of prosperity. It is coming out.
Inatolewa.
It is coming out.
Inatolewa.
It is coming out.
Inatolewa katika jina.
In the name of Jesus Christ.
Haijalishi ni baba mdogo, haijalishi ni shangazi, haijalishi ni nyanya, yoyote ambaye ametumia bidii yako kujifaidisha, watoto wake wamesoma,
Doesn't matter it's your uncle. Doesn't matter it's your auntie. Doesn't matter it's your grandmother. Anyone that has used your ability to make them prosper. Their children have learned and you did not go to school.
kwenu mkashinda kusoma. Wengine kwenu mlisoma kuliko wao, lakini wana kazi kuliko nyinyi.
Some of you went to school more than them, but they have work and you don't have.
Labani huyu.
That is Laban.
Labani huyu.
That is Laban.
Yaani kwenu ndio watu wanaishi na madeni, lakini wao wanakopesha.
In your family, there are people living in debt, but to them they lend people.
Kwenu ndio watu wanazikana, kwao hakuna matanga.
In your family, this way you bury people, but to your family there is no burial.
Tunawarudishia.
We restore back.
Tunawarudishia.
We send it back.
Tunatoa matanga kwetu, tunawaregeshea.
We are taking back. We are taking them back. We send it them back.
Tunawaregeshea. Tunawaregeshea wale maadui, tunawaregeshea, waregeshee.
Back to the sender. The enemy. Back to the sender. Back to the sender.
Yaani ukifanya hivi inamaanisha wako chini yenu.
When you do this, it means they aren't beneath you.
Ukifanya hivi inamaanisha wako chini, already mko juu.
When you do it, actions, it means they are beneath you. Already you are above them.
Kama ni masomo walikamata, mko na watu ambao ni graduate hawana kazi.
Even the education that they took, there are people are graduate and are not employed.
Ninaamuru kama mtumishi wa Mungu, watoto wao waanze kufutwa kazi one by one, one by one, one by one, one by one, moja kwa mwingine.
I declare the servant of God, your children will not be sacked. They one by one, one by one, one by one, one by one, one by one.
Tunawatoa sasa, tunawatoa kwa ofisi, tunawatoa kwa ofisi, tunawatoa ndani, tunawatoa kwa mashamba, tunawatoa, tunawatoa kwa plot, tunawatoa kwa manyumba, tunawatoa kwa magari, tunawatoa, tunawatoa, wanatolewa, tunawatoa kwa biashara waliokamata.
We are sacking them. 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 We are sacking to the block. We are bringing them out. We are taking them out of the out. Out. They're coming out. They're coming out. The business. The one.
Natangaza radi ya Bwana, radi hiyo inapiga, inapiga, radi ya Bwana.
I declare thunder of God. Thunder. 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 Thunder.
Tunawatoa, tunawatoa kwenye ndoa, tunawatoa kwenye biashara, tunawatoa, tunawatoa, wanatolewa, wanatolewa katika jina la Yesu.
Taking them out. Taking them out. The marriage. You're taking them out. Your business. You're taking them out. You're taking them out. They're coming out. They're coming out. The name of Jesus Christ.
Mungu hatumii mtu bure.
The Lord does not use a person in vain.
Number 1, ili Mungu akutumie
Number one, for the Lord to use you, you have to get saved.
lazima uokoke. Kuokoka kuna maanisha
So being saved, it means that you have accepted to become the family member of God.
umekubali kuwa familia ya Mungu. Yeyote aliyokoka ni familia ya Mungu.
Anyone that is saved is a family of God.
Na kama ni familia, uko na bajeti yako mbinguni.
And if it's a family, you have your budget in heaven.
Mungu ako na bajeti yako.
The Lord has your budget.
Ako na bajeti yako.
He has your budget.
Mimi naomba,
I pray that today
ninahamisha watu kwa manyumba zile wameishi miaka zaidi ya miaka 10.
I shift people houses that they have lived in years for more than 10 years.
Natangaza wanahama.
I declare they are shifting.
Watu wanahama.
People are shifting.
Wanahama na kutoa bedi sita, na kutoa nyumba za mabati, na kutoa nyumba ya mbao.
Are shifting. I take you out of the bed. I take you out of the house. I take you out of the wood.
Watu wanahama by force by power, by force by power.
People are shifting. By force, by power. By force, by power.
Wanahama, wanahama.
They are shifting. We are shifting.
Toka, toka, toka.
Come out. Come out. Come out.
Nyumba ya kunguni, nyumba ya magonjwa, nyumba ya umasikini, toka, toka katika jina la Yesu.
A house of death. A house of sickness. A house of poverty. Come out. Come out. The name of Jesus Christ.
Number 2,
Number two,
ili Mungu wa mbinguni
for the Lord of heaven,
akutumie
For the Lord of heaven to use you,
lazima uishi maisha matakatifu.
you must live a holy life.
Maisha matakatifu.
A holy life.
Zaburi 16 mstari wa 3 inasema, watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio wanipendezao.
Psalm 16 verse 3 says, the righteous people are on the earth. Those are the ones that are more well. They're the ones that I love.
Sio Wakristo, sio wahubiri, watakatifu walioko duniani ndio walio bora.
Not the Christians, not the preachers. The holy people that are in the world. They're the ones that are good.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Psalm 16 verse 3.
Nisomee. Wewe uko na Biblia, usiende na speed ya kompyuta kwa sababu ile ni chuma na waya. Yeah. Wewe unasoma, wakileta una connect.
Zaburi 16:3.
Yes.
Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Hao ndio Mungu anapenda.
Those are the people that the Lord loves.
Hao ndio Mungu anatumia.
Those are the people that the Lord uses.
Watakatifu.
The righteous people.
Kwa nini wanaitwa watakatifu?
Why are they called the righteous people?
Wamezaliwa na Mungu mtakatifu.
They are born with the Holy God.
Wanaishi na Mungu mtakatifu.
They are living with the Holy God.
Wanakaa na Mungu mtakatifu.
They are staying with the Holy God.
Wanatembea na Mungu mtakatifu.
They are living with the Holy God.
Wanatumikia Mungu mtakatifu.
They are serving the Holy God.
Mimi natangaza media team.
I declare that media team,
One day wanangu mpaki magari hapa.
one day that you may park your cars.
Vile mnachelewa kanisani,
The way you go very late from the church.
tunasumbuliwa na watu wa Uber.
People of the Uber disturb us.
Hata kama Mungu analeta magari ya huduma ni sawa, lakini awapatie magari yenu binafsi pia.
Even if the Lord is bringing the cars for the ministry. But the Lord may give you your own cars.
Ukiacha gari yako unatumia gari ya Mungu.
That when you leave your car, you use the car of the Lord.
Ukiacha gari yako unatumia gari ya Mungu.
When you leave your car, you use the car of the Lord.
Natangaza pokea leo.
I declare receive it today.
Natangaza pokea.
I declare receive it.
Mimi naomba ujiite kama mkutano.
I ask that you may call yourself a meeting.
Ni watu wangapi mtu wa Mungu wamepitia kwa mikono yako wakafaulu?
How many people, some people of God, have passed through your hands and they have prospered?
Wamepitia kwa mikono ya wazazi wetu wakafaulu.
They have passed through the hands of our parents and prospered.
Walipofaulu wakalipa wazazi wetu mabaya.
When they prospered, they paid bad things to your parents.
Labani amefaulu, analipa Yakobo mabaya.
Laban prospered and is paying bad things to Jacob.
Wengine baba yenu alimsaidia, alipofaulu amegeuka watoto wake.
Some of you, the parents helped them. When they prospered, they changed to their own children.
Wengine mama yenu aliwasaidia, alipofaulu amegeuka watoto wa huyu mama.
Some of you, mamas helped you. When they prospered, they changed the children of this mama.
Wengine baba yenu aliwalipia karo.
Some of you, the parents pay for the school fees.
Kuna vile wazazi wako walitumika.
There is a way their parents were used.
Wengine labda babu yako, shosho yako, kuna vile alitumika wakafaulu mahali, lakini leo wanakulipa mabaya.
Some of you, even your grandparents, your grandmother, there is a way that the Lord used that they prosper. But today, they are paying you bad things.
Na hii inanipatiaga moyo, hata nikiombea watu wanisahau,
This gives me hope. Even if I pray for people and they forget about me, that one does not disturb me.
hiyo hainisumbui. Mimi ni Yakobo.
I am Jacob.
Itabidi wengine Mungu awanyang'anye avirudishe, maana walipewa hawatumii kwa kazi ya Mungu.
It will force for people that he may snatch things from the Lord because they were given and they don't use it in the work of God.
Mungu anavichukua anavirudisha kwa madhabahu, alafu anatafuta sasa wale wana roho ya kutumika, wanaambiwa katumika nayo.
The Lord takes them and he returns it to the altar. And then he looks for to the ones who have a heart of service and they be told, go and be used.
We imagine Yakobo, Labana na nyang'anyo mali, ametajirika kwa sababu ya Yakobo, lakini Mungu anachukua, anachukua anapeana Yakobo.
Just imagine Jacob being up in He has prospered because of Jacob. But the Lord takes them away. He takes and gives it to Jacob.
Maana akipeana Yakobo, Mungu atatumia hiyo mali kusaidia wengine, atatumia hiyo mali kuinua wengine, atatumia hiyo pesa kusomesha watoto wa watu, atatumia hiyo pesa kujengea wakongwe.
Because while he was giving to Jacob, the Lord is going to use that to help other people. He'll use that thing to uplift other people. He will use that money to take the people to school. He will use that money to build up to the elderly men.
Huyu amepewa pesa ni kuweka wasichana mimba kama kuku za grade,
This has been given money. It is to impregnate ladies.
kupanga wamama kama watermelon.
They are just having ladies everywhere you pass.
Kila mahali ukipita kuna watermelon, wamepangwa everywhere, everywhere wakienda.
There's watermelon everywhere they go.
Akisafiri na trailer, akifika Nairobi kuna watermelon ya Ukambani.
When they travel the trailer, they get to Nairobi. There is the watermelon from Ukambani.
Akifika Kisumu kuna watermelon ya Uganda iko pale Kisumu.
When it gets to Kisumu, there is the watermelon from Uganda in Kisumu.
Akifika Malaba
When they get in Malaba,
kuna watermelon ya kutoka Meru imepelekwa huko.
there is the watermelon from Meru. It is there.
Akifika Mombasa kuna watermelon ya kutoka Taita iko Mombasa inamngoja.
When they get to Mombasa, there is the watermelon from Taita. It is in Mombasa.
Leo Mungu awanyang'anye.
Wait, today, may the Lord snatch that from them.
Kuna watu inabidi wanyang'anywe ili kazi ya Mungu iende mbele.
There are people the Lord will snatch things. That's for the Lord to work.
Mungu awanyang'anye akupatie.
May the Lord snatch anything to them.
Kuna watu wanamiliki ofisi na madawa, Wanamiliki biashara na madawa.
There are people that are Possessing They have business and They are the The Lord is snatching everything.
Wanavuta wateja na madawa. Wananyang'anywa. Wanatolewa.
The Lord is snatching The Lord is snatching.
Wanatolewa. Aliyenyang'anya Laban.
The one who snatched Laban.
Natangaza mchana wa leo, kuna vitu Mungu anakuletea venye hukulipa gharama, venye hukusumbuka.
Declare that today. The Lord is bringing to you that you do not pay the price that you do not look for them.
Si masomo yako, sio masomo yako, sio kizungu chako, sio Kiswahili chako, sio handwriting nzuri.
Not your education. Not even your education. Not your English. Not your Swahili. Not your good handwriting.
Ni Bwana amewanyang'anya, ni Bwana anatenda.
The Lord has snatched them. The Lord is doing.
Wako wapi hao?
Where are those I'm looking for I'm looking for a I am looking for a person.
Natafuta mtu kama huyo, natafuta mtu kama huyo, natafuta huyo leo. Huyo anapokea, huyo anapokea, huyo anapokea, watoto anapokea, biashara anapokea, ndoa anapokea, amani anapokea, watu wanapokea, watu wanapokea katika jina la Yesu.
They are receiving. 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 They are receiving the peace. People are receiving. People are receiving. Mighty name of Jesus.
Sema eh!
Hey.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Wanyang'anywe, wanyang'anywe. Kumbe kuna watu ni hoka,
May the Lord snatch. There are people who are hawkers,
lakini mbingu ikikuangalia,
but when the heaven looks at you, you are a very rich person that does not understand A rich person that you don't know you.
tajiri asiyojielewa, tajiri asiyejielewa. Wacha nikufungue macho leo.
Let me open your eyes today.
Ukisikia mtu anakuomba 1000 na uko broke,
If you hear somebody asking for 1,000 and you're broke, they are asking for 1,000 and you're broke, your money is just above you.
anakuomba 1000 na uko broke, pesa yako iko hapa, iko hapa.
The money is just above you.
Ukisikia watu wa familia
When you hear the people from your family,
kila wakati wakiwa na shida ni wewe, wakiwa na shida ni wewe, utajiri uko hapa.
anytime they have a problem, they call you. Anytime they make a problem, your richness is above you.
Ukisikia watu wa familia
When you hear people from your family, they are stuck somewhere.
wamekwama mahali, hauna na wanakulaumu, umekataa kuwasaidia, msaada wao uko hapa.
You don't have anything, and they are blaming you that you do not want to help them. Their help is just above them.
Kuna mambo matatu ya muhimu.
There are three important things here.
Number one, labda Mungu anataka ukomae,
First thing, the Lord wants you to grow, to mature.
Akikupatia, usije ukapotea.
When He gives it to you, that you may not get lost.
Mtoto wa miaka 10 huwezi mpatia Prado,
A child of 10 years old, you cannot give them a Prado.
baiskeli unaweza mpa, hata pikipiki utampatia, lakini hata Probox hautampatia
You can give them a bicycle. Even a motorbike you can give them. But even a Probox you cannot give them
kwa sababu ni gari, hautampea, lakini vitu vingine unaweza mpatia.
because it's a car. You will not give them. But other things you can give them.
Number 2, yawezekana maisha unaishi, Mungu anasubiri umalizane nayo, ili shetani asipige kifua
Number two, it could be maybe the life that you're living. The Lord is waiting that you may get down with that life so that the enemy may not boost.
akasema ni amekupatia.
That is said is the one who gave you that.
Asiende kwa Mungu akamwambia umempa mali na yule ni wangu.
Not go to the Lord and tell the Lord, you have given him everything and that it belongs to me.
Kuna vitu Mungu anataka kumalizana navyo
I think the Lord wants you to do away with them that will not defile the blessings of the Lord and the glory of God.
venye havita najis baraka za Mungu na utukufu wa Mungu. Kuna vitu, kuna marafiki Mungu anataka kuachana na wao.
There are friends that the Lord wants you to do away with.
Kuna grupu Mungu anataka kuachana nayo.
There is a group the Lord wants you to do away with.
Kuna company Mungu anataka kuachana nayo.
There is a company the Lord wants you to do away with.
Utembee kwenye njia za Mungu, alafu Mungu awanyang'anye vitu akuletee.
That you may walk in the ways of the Lord. And the Lord snatches things from them and brings it to you.
Number 3, yawezekana kile kidogo Mungu amekupatia amekukosa uaminifu.
Number three, it could be maybe the little that the Lord has given you. You're not faithful in them.
Amekukosa uaminifu.
The little that you have, you're not faithful in them.
Kile kidogo amekupatia hauna nafasi na Mungu.
With the little that the Lord has given unto you, you don't have time with God.
Mshahara wako ni 20,000, unaenda kanisani wakati umejisikia.
Your salary is 20,000. You go to the church when you feel like.
Mshahara wako ni 30,000, unaweka mguu kwa nyumba unasoma gazeti.
Your salary is 30,000. You sit like a boss and you read a magazine at your home.
Mshahara wako ni 50,000, unaweka mguu kwa meza.
Your salary is 50,000 and you just there seated like a boss.
Mshahara wako ni 70,000, unaweka mguu kwa meza.
Your salary is 70,000. You sit like a boss.
Mshahara wako ni 80,000, umesahau kuna mtu anauza bangi kwa wiki anatengeneza milioni 2, si kwa mwezi.
Your salary is 80,000. You forgot that there's somebody selling bang. In a week they make 2 million. Not even a month.
Anauza bangi, anapewa na shetani, si Mungu amempa.
They sell bang. They are given by the enemy. Not the Lord giving it.
Nini kitatendeka?
What will happen?
Ile nyota kuvuta wateja, kuuza bangi, wakati umeishi umekuwa mwaminifu kwa kile uko nacho, Mungu anaichukua anaweka juu yako.
They start to bring customer that you say bang. The time will become faithful with the little you have. The Lord uses it and gives it Over you.
Leo unalipwa mshahara 50,000.
Today you are paid 50,000.
Unashinda na fungu la 10 ya 5,000.
You cannot give tithe of 5,000.
Mungu anasema huyu 50,000 unashinda na 5,000.
The Lord will say, look at this 50,000 and you cannot give 5,000.
100,000 unashinda na 10,000.
100,000 you cannot give 10,000.
15,000 unashindwa na 1,500.
50, you cannot give 1,500.
Mungu anaona huyu ni wa wheelbarrow.
The Lord sees that you are a person together with them.
Unajua kuna watu kanisani kiwango chao ni cha wheelbarrow.
There are people in church, their levels is over is to help them to take out that from their family, not a car.
Imsaidie nyumbani kuondoa takataka kwa boma. Lakini si gari. Unalipwa mshahara 40,000.
You are paid 40,000.
Unashinda na 4,000.
You cannot give 4,000.
Unabaki na 36,000.
You remain with 36,000.
Umeshindwa.
You cannot do that.
Akikupatia 1 million, hautatoa hiyo 100,000.
When he gives you 1 million, you will not give the 100,000.
Yesu akasema, mkiwa waaminifu kwa vitu vidogo, mtakuwa waaminifu kwa vitu vikubwa.
Jesus said, if you are faithful in the little, you will be trusted with the big things.
Mungu hawezi niamini na maelfu ya watu kama hajaniamini na watu wachache.
The Lord cannot trust me with the thousands of people if I have not trusted me with the few people.
Lazima niamini na nyinyi.
He must trust me with you.
Anakuja mganga power, anaokoka.
Comes a witch doctor power, I get saved.
Anakuja lesbian power, anaokoka.
Comes a lesbian's power and they're saved.
Anarudia ulesbian, mimi bado niko kwa power.
He goes back to lesbianism. I am still in the power.
Anakuja ana kazi power, anapata kazi.
If they don't have a work, they get a work.
Anagoma hata kutoa sadaka.
They deny.
Anagoma hata kutoa fungu la 10.
They deny to give tithe.
Mimi bado natuma na power, bado abarikiwe.
I still send power for them to be blessed.
Mungu anasema huyu hanitumiki kwa sababu ya mali, lakini anahitaji mali aende mbali afikie mataifa.
The Lord said that this person, they don't serve me because they have any. They didn't need everything. That they may go far and get to the nation.
Mungu anaachilia.
The Lord is releasing that.
Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa kile kidogo uko nacho, nakwambia pesa yako watakemea shetani, lakini hayuko.
If you cannot be faithful to the little that you have, I tell you, your money, they will rebuke the enemy and it's not there.
Uelewe.
Understand that.
Ndio unaona kwenye uganga kuna viwango vya uganga.
That's why you see in witchcraft, there are levels of witchcraft.
Kuna waganga akiingia kwa gari nazima.
There are witch doctors when they get into a matatu cannot.
Yesu akasema Luka 16 mstari wa 10.
It says in Luke 16:10.
Tusome msomaji.
Luka 16.
Aliye mwaminifu katika lililo dogo sasa huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Soma dota.
Luka 16:10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Endelea. Tuwekea kizungu. Dhalimu.
The Bible says in the book of Luke 16:10, whoever can be trusted with very little can also be trusted with much. And whoever is dishonest with the very little will also be dishonest with much.
Ukiwa muongo kwa mambo madogo pia, hata makubwa bado utakuwa muongo tu.
If you are trusted with the little, even with the big things, you'll not be a good.
Nimeitumia kama mfano.
I've just used it as an example.
Ukiwa mwizi kwa vitu vidogo, utakuwa mwizi kwa vitu vikubwa.
If you are a thief in the little things, you will be a thief in the much that you're given.
Leo mtu ameajiriwa na mtu wa maziwa, unaongeza maji kwa biashara ya mwenyewe, lita zake ni 10, unapiga zako lita 2 za maji ndani.
Today somebody is employed with them. You pour water to the business of somebody. The liters are 10 liters, and you take 2 liters, you pour it in the milk.
Pesa lita 10 umempatia, lakini nenda umpata lita 10, umepata lita 2.
The money that you give, but what you give, you have get 2 liters from it.
Mwizi.
That is a thief.
Ina maana ukiingia kwa serikali tutatembea bila viatu.
It means when you get to the government, we will walk without shoes.
Tutatembea bila viatu.
We will walk without shoes.
Na hata wale wanaiba mali ya umma, ukifuata akiwa high school utakuta harufu ya wizi.
Even to the ones that are stealing the government property, when you follow their history, you'll find they were thieves.
Ukifuata akiwa college utakuta harufu ya wizi.
When you follow their history, you'll find they were thieves.
Alipopata kazi ameinua kiwango cha wizi.
When they got a job, their levels have increased.
Usidanganywe mwanangu.
Not let no one lie to you.
Kama huwezi kuwa mwaminifu kwa shilingi 200, hautakuwa mwaminifu kwa 2000.
If you cannot be faithful for 200, you will not be faithful to the 2,000 shillings.
Usidanganywe kwamba siku utapata pesa mingi ati ndio utajua kumtolea Mungu.
Do not be lied the day you'll get a lot of money. That is how you'll get to know to give.
Hapana, usidanganywe na mtu hiyo.
No. Let no one lie to you. That is a lie.
Uongo, uongo. Sikiliza.
Listen.
Pesa inaitaka mahitaji.
The money always calls for the needs.
The more pesa inaongezeka, inaitaka mahitaji.
The more money increases, the needs are always coming to you.
Inaita.
Ndio unaona Mungu akikupatia Prado
The knees are always. That's why you see when the Lord gives a Prado, it calls the oil for the Prado.
inavuta mafuta ya Prado. Na Mungu hawezi kupatia Prado uko na mafuta ya pikipiki.
The Lord cannot give you a Prado and you have an oil for the motorbike.
Hakuna, iwezekani.
It cannot happen.
Sasa leo mimi nikufungua macho.
So let me open your eyes today.
Hata wale wanaabudu shetani wana viwango vile amejitolea kwa shetani, wako mpaka na vyeti vile wanapewa.
Even to the ones worshiping the God, they have levels. The levels that they have been devoted to the devil. They have even the certificates that they have been given.
Amkuona mwenye alikuwa NTV, yule lawyer alikuwa NTV, anasema kuabudu shetani si makosa, ya kwamba kuwa Illuminati si makosa.
Did you see the ones who was in interview? The lawyer that was in the NTV, he says, worshiping the devil is not a problem. To be an Illuminati is not a problem.
Anasema ni lawyer na ako ndani, anasema ni dini kama dini ya kawaida, lakini kwako unajua ni makosa.
They say he's a lawyer and they worship it. It's just a religion like any other religion. But to you, you know it is wrong.
Huyu mtu amezama kiasi kwamba haogopi, ametoa sadaka za kila aina.
This person, they have gone deeper. That they're not afraid. They have given out every offering.
Nilisikia akisema alianza miaka 90, miaka 90 huko ndiye alijoin mpaka sasa.
I heard they started in the 90s. In the 90s, that is when they joined. Even right now,
Anasema ukiingia ndani kuna rank, na mtu hupewa rank kulingana na mitihani amepitia.
they say when you get there, they're always rank. And a person is given ranks according to what they have gone through.
Wewe unataka kuwa tajiri na mkono wako unajuaga shilingi 50 na 500.
You want to become a rich person, and your hand knows 50 shillings and 500 shillings.
Mkono wako unajuaga 1000 na 100.
Your hands knows the 1,000 and 100.
Ukiingiza hivi ushajua ukoseagi.
When you just, you know what, you not,
Umepanga kutoa 50, ukipiga pa vidole vimeona 50 imetoka, 500 500 zimebaki.
you have planned to give it. When you just put, they have seen the 50,000 is out, the 500 are left there.
Umepanga kutoa 10 bob, 20 bob ndio nyingi.
You plan to give 10 bob, 20 bobs are so many.
Ukiingiza pa 10 imemulikwa, imechomoka, 20 zimebaki.
When you just put your hands on the pocket, you just take out the 10 bob.
Muulize, ni wewe ama ni yule?
Ask somebody, are you the one?
Hii ndio inaleta shida, wana wa Mungu.
This is the one that brings problem, children of God.
Unaona mtumishi wa Mungu unahubiri, Mungu anakutumia kuachilia vitu vizito vinapandwa ndani ya watu, na watu wakipokea wanakosa kuvifanyia kazi.
You see, servant of God, you're preaching. The Lord uses you mightily. They planted in the house, and people, when they receive, they don't work for it.
Wacha nikwambie, kuna mganga anatumia mizimu.
Let me tell you, there's a witch doctor that uses the
Mizimu ni wazee waliokufa zamani, kivuli chao.
gods that died long time ago. They are shadows.
Kuna mganga anatumia majini.
There's a witch doctor that uses the demons.
Majini ni aina ya mashetani wameumbwa hivyo hivyo.
Demons, they're the kinds of devils that were just created the same way.
Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 10, Isaya mlango wa 14, Mungu ametaja majini, akasema mkikataa majini watatawala kwa nyumba zenu, bundi watakaa kwa nyumba zenu.
In the book of Isaiah chapter 10, Isaiah 14, the Lord has mentioned the name. He has said, when you deny that, the demons will reign over your houses. Even the owl will live in your houses.
Bundi, Mungu anajua bundi hawakaagi ndani ya nyumba, bundi wanakaa juu ya nyumba.
The Lord knows the past don't stay in the houses. The bird stays over the houses.
Hebu tuletee bundi, mtu ajue bundi ni nani.
Display a photo of a bat.
Waonyeshe bundi hapo. Sema leo ni leo.
All.
Oh, ah, Yesu wastahili.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Bundi, bundi.
And all. Hey, hey. Yesu astahili heshima na utukufu.
Sana. Bundi wamejaa sana kwa hapa.
Hey, hey, hey,
Hawa sio bundi hao. Hawa sio bundi hao. Huyo ni Bruno na Jack.
hey,
Hao sio bundi. Hawa ni watumishi wa Mungu.
These are the servants of God.
Hawa sio bundi hao. Semeni riswa.
Riswa.
Hao sio bundi hao.
Yesu.
Nataka umlete mzima, usimlete kichwa peke yake.
I want you to bring a full oil.
Huyo ndio bundi.
That is an oil. Yesu astahili heshima na utukufu. Hey, hey.
Huyo hapo mdogo.
Yesu astahili.
Huyo ndege anatumika na wachawi.
That bird is used by the witch doctors.
Niliona mchawi mwingine akisema anatumaga bundi kutoka Nigeria mpaka Kenya.
I saw another witch doctor saying he sends an oil from Nigeria to Kenya.
Huyo ndege huyo ndiye bundi.
That bird.
That is an oil.
Na mtu anayefuga huyo mnyama ama huyo ndege, huyo si mchawi wa kawaida huyo.
And a person who takes care of that animals or bird, that is not a good witch doctor.
Huyo ndiye bundi.
That is an oil.
Watakaa kwa manyumba.
They live in the houses.
Mungu alisema.
The Lord said.
Kwa hivyo lazima ufahamu, ukitaka kwenda sana kwa Mungu,
So you must know, if you want to go deeper to the Lord, there are things you have to pay the price for.
kuna vitu lazima ulipe gharama. Lakini kanisa la leo wanaogopa gharama.
But the church of today, they are afraid of paying the price.
Wanaogopa.
They are afraid.
Lakini upande ule mwingine wanafahamu faida ya gharama.
But in the other side, they understand the benefits of paying the price.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila bundi wa maisha yangu lazima apigwe.
Clear Father, mighty name of Jesus, every oil of my life, it must be beaten.
Lazima apigwe.
It must be beaten.
Isaya 13:21.
Isaiah 13:11.
Huyo bundi anatumia kichawi.
That is an oil that is used in the witchcraftic ways.
Yaani imagine kuna watu mpaka mfuko wao unajua.
Just imagine, there are people, even their pockets knows.
Mfuko unajua
Your pocket knows.
kabisa ya kwamba sadaka yake haiwezi pita 100.
It knows very well that the offering cannot pass 100.
Ikipita ni 200.
When they give more, it's 200.
Alafu huyo unataka kupambana na mtu ambaye amechukua nyota yako.
And to that person, you want to deal with the person that has taken your star.
Utaombewa, lakini lazima ucooperate.
They will pray for you, but you have to cooperate.
Kucooperate kwako ni vile umejenga uhusiano wako na Mungu kwenye maombi na hata kwenye matoleo.
In your cooperation, it is how you have built your relationship with God through prayers and even through giving.
Hebu sikiza Isaya, tusome msomaji.
Listen to this.
Isaya 13:21.
21, 21, hapana 11.
Lakini huko
13:21.
Isaya 13:21. Lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, buni watakaa huko na majini watacheza huko.
Majiji watafanya maji. Leo tuna dance kanisani, unajifanya Mungu uko na lipstick, uko na makeup ya bei ghali sitoke.
The demons will dance there. Today we are dancing in church. You don't dance because you applied much.
Hutaki dance.
Don't want to dance.
Lakini Mungu anasema majini watacheza kwa nyumba ya mtu.
But the Lord says that they will dance to the house of somebody.
Leo kuna watu wakidansi kanisani wanaona ni washamba.
Today there are people when they dance in church, they think they are foolish people.
Hapana. Kama mtu wa Mungu ulidance
If a son of God, you dance
nyimbo ambazo si za Mungu, watakana kudansi zaidi.
the songs that are not of God, you are supposed to dance more.
Hata wengine waenda kule wanacheza mablues.
Even some of you are dancing the blues songs.
Wao ni wasomi, wanacheza kina Kasongo, Kasongo yeye, Mobali na ngayo, Pokorotie na kata kato.
They are learned people. They dance the Kasongos, yeah, yeah, yeah. Kasongo, yeah, yeah.
Pole pole tu wanazikwenda.
They just dance.
Lakini wakija kanisani hawajui kudance.
But when they come to church, they don't know how to dance.
Majini watacheza.
The demons will dance.
Leo tunakemea majini.
Today we are rebuking the demons.
Unaambiwa na mtu ati ukiona mapasta wanakemea majini, hao ndio wanafuga majini.
You are told by somebody when you see a pastor rebuking this, those are the ones taking care of the demon.
Mungu anapoongea habari ya majini, Mungu amefuga majini.
When the demon is speaking about, is he taking?
Ukiona mapasta wanaombea watu wanaanguka, ndio wanaweka mapepo.
When you see the pastors praying for people and they're falling down, they're the one putting demons on them.
Okay. Kwa hivyo Yesu alipoombea watu akatoka, Yesu alikuwa na mapepo?
So when Jesus was healing people, did he have demons?
Yesu aliombea watu mapepo zikawaangusha na zikaongea.
Jesus prayed for people and the demons made them to fall. And they spoke.
Mtu wa kwanza kuhoji mademon alikuwa ni Yesu.
The first person to he was Jesus Christ.
Yeye ndiye wa kwanza kuhoji mashetani.
He was the first person to speak to the demon.
Wakasema tunakujua we ni mwana wa Mungu, umekuja kututesa, tuache.
And they said, we know you. You are the Son of God. You came to make us suffer. Leave us alone.
Leo shetani anajua kiboko chake ni huduma deliverance, na akainua manabii wa uongo wanaotumia madawa wakaingia ndani ya deliverance.
Today the enemy knows. Their tongue is the ministry of deliverance. And he raised the prophet that are using charms and get into deliverance.
Maana kumbuka hata Misri, Farao alikuwa na wachungaji wake wanaitwa waganga na wachawi, walifanya miujiza kama ya Musa, lakini Mungu aliwamaliza na nini?
Remember, even in Egypt, Pharaoh had his own pastors. They were called the witch doctors and the sorcerers. They did miracles just as the same way Moses did. But what did the Lord finish them with?
Nyoka ya fimbo ya Musa ambaye ni fimbo ya Haruni ilimeza nyoka zao zote.
The rod of Moses. That was the rod of Aaron. It swallowed all their snakes.
Baba, nataka niwe tajiri vile mtumishi wa Mungu ameomba.
Father, I want to be rich. The way the servant has prayed, the Lord is just looking at you.
Mungu anakupima, umepokea.
You have received.
Mungu anangojea.
The Lord is waiting.
Umepigwa, umeanza kuuza biashara, umetoka 10,000, 20,000, 30,000, 50,000.
20,000, 10,000, 50,000.
Umeanza kuingia kwa ibada.
You start getting late for the service.
Iko na dili.
I have a deal.
Siku ile ulikuwa hauna deal.
The day you had no deals,
Ulikuwa unaamka, hai.
you used to wake up yawning.
Angalau unaweza pata mtu akakuita. Lakini leo dili zimejaa.
But today, the deals are all over.
Na zamani ulikuwa unapangusa vumbi.
The other days you'll dust yourself off and yawning.
Hai. Zamani ulikuwa unakunywa chai bila sukari.
You used to take tea without no sugar.
Kiporo.
You
Sima iliyolala bila kuchemshwa.
used to take kiporo.
Leo chapati imeanza.
Today, chapati, started taking liver.
Maini yameanza. Umeanza kukumbuka kuku ya jana.
You have to remember that chicken.
Ibada imeenda, tapata watoto wamemaliza hata.
I will find my children finish the chicken.
Sema sio mimi.
Say, it's not me.
Sema amina.
Amen.
Mungu anakupima.
The Lord is just looking at you.
Biashara 50,000.
A business of 50,000.
Ati niliamua nifungue niuze ndio niende kanisani.
I decided that I may just open my shop to sell.
Wakati ulikuwa hauna, ulikuwa unafungua nini?
The time you did not have it, what were you using?
Imagine.
Just imagine.
Mtu anasafiri kwenda Tanzania kutafuta uchawi.
A person traveled to Tanzania to go and look for it.
Anaenda Uganda.
Goes to Uganda, goes to China.
Anaenda China. Wakati nilienda China, wapendo wa China hawafanyi biashara kama anaabudu miungu hafichi.
While I went to China, brethren, the Chinese, they don't, you'll find a big, very big shop.
Utakuta duka ni kubwa ya Mchina. Hapa kuna kadro kamejengwa na ni ka glass.
There is the drawer that has been built, the glass drawer.
Ka glass. Alafu ndani kuna silver ziko hapo za kila aina.
And in it, there are every kind of coins.
Pesa za mashilingi ziko hapo.
The coins are there.
Alafu utaona kuna kamungu kakuchonga kako hapo, alafu kamewashiwa vitu vinawaka kama udi ama ubani.
And you'll see they are gold. And then there is fire there.
Si kwa asili, wazi kako hapo.
It is not there hiding. Just openly, it is there.
Maana wao wanaamini bila kuamini miungu hakuna pesa.
Because they believe, are believing to the gods. There is no money.
Ndio unaona China kuna mungu wa kuku, not mwaka wa kuku, kuna mwaka wa mbwa, kuna mwaka wa ng'ombe.
That's why there is a God. There's the ear of the hen. There's the hair of the dog. The ear of the cow.
Siku ile nilienda China nilikuta ni mwaka wa kuku.
The day I went to China, I made it was the ear of the hen.
Sasa mimi natembea kwa barabara, madoli ya kuku yamejaa.
I'm walking at the road. There are dolls all over.
Ukienda round about usiseme kuna kuku wa doli anashinda ila hii podium.
You go to the roundabout, they are full. There is an hen bigger than this podium.
Sasa nikauliza wale, wakaniambia ilikuwa ni February.
And I asked the people, it was in February.
Wakaniambia New Year wa China inaanzaga February na holiday yao inaendaga 2 weeks.
They asked, they told me, the Chinese start from February and their holiday goes for 2 weeks.
Kampuni zinafungwa.
Company are closed down.
Na hata kama ulinunua mashini jana,
Even if you bought a machine yesterday or you bought it the other day,
umenunua juzi, bora mwaka unaanza.
so long as the year starts, in the years, in the holiday of 2 weeks, they take out everything.
Ndani ya holiday ya 2 years, ya 2 weeks, wanatoaga kila kitu. Kompyuta zile mna zingine zikija hapa Nairobi ndio brandi.
The computers that come, it is they've used for everything, their furnitures, they are given out.
Kumbe Mchina ameitumia kwa mwezi ama kwa mwaka, zinatolewa. Iwe ni viti vinatolewa. Wanaamini akifungua biashara, huyo Mungu wa kuku mwaka wake vile kuku anataga, wateja watatagwa, watataga pesa.
They believe when they open the business, the God of that hand, the ear, the way the ear hatch eggs, the enemy, the customers are going to hatch money.
Unakuta mwingine ameweka kwa duka doli ya kuku mkubwa, alafu na mayai
You find somebody has put in their shop a doll of a hen, very big doll with the eggs,
bandia, kwamba vile amelalia ndio vile biashara itakuwa.
with the fake eggs. The way they have laid, that is how the business is going to grow.
Lakini njoo kwa watu waliokoka,
But come to the people who are saved.
njoo anakaa kanisani na mahesabu.
Come. They sit at the service and they
Mchina anafunga New Year wiki mbili, hakuna kazi inafanywa.
at China closes their shop for 2 weeks.
Kuna nchi inafungaga New Year wiki mbili kweli?
Is there any country that does that?
Holiday ya 2 weeks iko. Mimi nilionea China wakati nilienda,
I saw it in China while I was there.
nilishangaa hata mimi.
I got amazed.
Sema amina.
Shout amen.
Lazima uelewe ya kwamba Yakobo alitoa nguvu zake zote, akatoa bidii yake yote, akatoa idea yake yote ili amtumikie Labani, akijua kile anafanya Mungu atalipa.
You have to understand that Jacob gave out all his strength. He gave out his whole body. He gave out all his ideas that he may serve Laban, knowing whatever he's doing, the Lord will pay him back.
Wakati Labani amegeuza mshahara, Mungu alikataa, akamnyang'anya.
While Laban has changed the salary, the Lord denied that. And he snatched away.
Kuna mahali naona kwa maandiko Mke wake anasema hivi, yaani kweli Mungu amenyang'anya baba yetu mali amekupatia.
There's a time I seen a preacher. The wife is saying like this. The Lord has snatched everything from our father and given it to you.
Mpaka watoto wa Labani wanajua Labani amenyang'anywa mali.
Even the children of Laban knows. Laban, everything has been snatched away from.
Mimi naomba Mungu afanye kitu kwa hiyo familia na watesa, mpaka watoto wake waseme ni kile mlifanya boma ya fulani.
I pray that the Lord may do something to the family that makes you suffer. Even the children will say, it is what you did to the other family.
Mungu afanye kitu kwa hiyo kampuni ama kwa hiyo, mpaka wafanyakazi waseme vile ulifanya fulani ndio vile Mungu amekufanyia na wewe.
May the Lord do something in that family. Even the servants, whatever you did, that is what the Lord is doing to you.
Sema amina.
Shout amen.
Sikia Mwanzo 31:16.
Listen.
Mwanzo 31:16. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu.
Sikia, huyo ni mke wa Yakobo anaongea.
Listen. This is the wife of Jacob that is speaking.
Mungu amenyang'anya baba yetu mali yetu na watoto wetu,
The Lord has snatched everything from my father, and he has given it to you.
amekupatia. Yakobo alijituma, alijituma na Mungu.
Jacob worked very well. He worked so hard.
Jitume na Mungu, Mungu atajituma kwako.
Just work so hard in the Lord. And the Lord is going to work so hard for you.
Jitume na Mungu, Mungu atajituma kwako.
Work so hard in the Lord. And the Lord is going to work so hard in you.
Leo unataka ubembelezwe uombe, unataka ubembelezwe ufunge, unataka ubembelezwe uingie maombi ya mfungo, ubembelezwe ufagie kanisa, ubembelezwe upanguse viti, ubembelezwe upatikane kwa miti, ubembelezwe uimbe.
Today you want people to ask you to pray. You want people to tell you to fast. You want people to tell you to fast and you fast. That you may sweep the church. You want people to ask you to wipe the church. That you may be found in the meeting. You want people to tell you to sing.
Hapana, mwambie mtu hapana, mwambie jitume wewe.
Tell somebody no. Just work hard.
Kuna utofauti, mtu ameshikana ana mambo yamemzuia, lakini kuna utofauti, si kwamba amekosa nafasi.
There's a difference when somebody is committed. There are things that they are doing. But there is a difference between. It is not they don't have a chance.
Hapana, kuna wengine watafanya hata nisipokuweko watafanya.
No. There are people that will do. Even if I will not be around, people will do it.
Yakobo akiingia kwa Labani, kulikuwa na wachungaji wengine.
When Jacob got into Laban's house, there were other servants there.
Yakobo akiingia kwa Labani, Labani ni mjomba wake, Esau alikuwa, lakini Yakobo ndiye alichaguliwa.
While Jacob was in the Laban was the uncle. Esau was there. But Jacob was the chosen one.
Wewe ndiye Mungu amechagua.
You're the one the Lord has chosen.
Sikiliza nikwambie, kama wataka adui waongee wenyewe kile Mungu amewafanya kwa sababu ya maisha yako, jitume kwa Mungu.
Listen and let me tell you this. If you want the enemy to speak that the Lord has done because of your life, just work so hard in work, the work of God.
Una pesa, una pesa, nenda kanisani.
You have money, you don't have, go to church.
Una nguo nzuri au una nguo nzuri, nenda kanisani.
You have good clothes, just go to church.
Una sadaka, una sadaka, nenda kanisani.
You have an offering, go to church.
Una shida, una shida, nenda kanisani.
You have a problem, you don't have a problem, go to church.
Maana uendi kutafuta mali, unatafuta Mungu mwenye mali, unatafuta Mungu mwenye baraka.
Because you don't go to look for prosperity. You go to look for the Lord of prosperity. You go to look for the Lord of blessing.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Shika mtu mkono
Hold somebody their hand.
tunapomaliza.
So you're finishing.
Sema kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus,
Mungu amenena.
the Lord has spoken.
Kuna kitu anaenda kufanya.
There is something that the Lord is going to do.
Watu wataongea,
People will speak,
na kuongea kwao
and through their talking,
utawajua maadui.
you will know your enemies.
Mungu anaenda kunyang'anya watu vitu
The Lord is going to snatch things away from people
ili akupatie
that I may give it to you.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Andiko la mwisho ambalo sitasoma tena,
The last scripture that I will now read,
Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Luke chapter 5, as from verse 1.
Nisome kwa haraka. Luka 5 kuanzia, sitaki niende zaidi
Luke 5.
Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza.
hapo. Yes.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Naam. Naam.
Mstari wa 3, akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Naam. Naam.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Mstari wa 4, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Naam. Naam.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Naam. Yes.
Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7, wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Achia. Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Yesu amefika baharini, anakuta vyombo viwili.
Jesus got into the sea, he got two boats.
Anachagua chombo cha Mwakitakula, anasema nipeleke kilindini.
And he chooses this boat from Mwakitakula. And they say, take it to the deep sea.
Akakaa, akahubiri mkutano, akamaliza.
And he sat on it. And he preached the whole stuff. And he finished.
Kumbuka walikuwa wanaosha nyavu, samaki zinavuliwa usiku.
Remember, they were washing their nets. Then the great fish were catch at night.
Wewe unajua umetoka Nyanza, unajua samaki wanavuliwa usiku, hawavuliwi mchana dadi ketu.
You know, you come from Nyanza, you know, people fish. People fish at night.
Lakini alipomaliza kuhubiri, maana hatumii watu bure, akamwambia shusha nyavu kilindini, mvue samaki.
But when they finished, we finished preaching. Because it does not use people in vain. He tells Peter, take down your nets down.
Maandiko anasema Petero akasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha tusipate chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
The Bible says, it said, Master, we have worked all day. We have not got anything. But by your word, I will cast down my net.
Akashusha kwa neno.
And he casted down the net by the word.
Lile neno ni nini?
What is the word?
Mungu anamlipa.
The word the Lord is paying him back.
Akasema kwa neno nitashusha nyavu.
He said, by your word, I will cast down my net.
Maandiko anasema wakashusha, wakavua samaki, nyavu zikataka kukatika.
The Bible says he casted down the net and they got a great fish. The nets were about to burst.
Wakaita washirika.
And they called the followers, the members, the other fishermen.
Washirika ni wavuvi wenzao. Kwenye kila matatizo kuna mtu aliyeshiriki kulia na wewe.
In every problem, there is a person that was together while you're crying.
Kwenye kila shida kuna mtu alishiriki kusikitika.
In every problem, there is a person that got pity for you.
Kuna mtu aliguswa na mateso yako.
There is a person that got pity with your trouble.
Wakati Mungu amekulipa, utakuwa baraka kwake.
When the Lord pays you back, you become a blessing to them.
Petero akapunga mkono, akaita wasaidizi, washirika wao, wakaja wakajaza vyombo, wakajaza kwa neno.
And Peter waved. He called the helpers. He called the helpers. And they came and filled the boat. They filled the boat by the word.
Kwa nini anavua samaki?
Why are they fishing?
Analipwa.
If the Lord is paying him back.
Mungu hatumii watu bure.
The Lord does not use people in vain.
Amepeana chombo, Yesu amehubiri, sasa ni masaa alipwe.
He has given him boat. Jesus has preached on it. Right now is the hour that they may get the payback.
Mtu anelipwa ni mtu amefanya kazi.
Person who is paid is a person who has worked.
Simama wakati Mungu anakulipa.
Stand firm when the Lord pays.
Simama kwa miguu yako miwili.
Stand up on your feet.
Natangaza kwa neno la Bwana.
I declare by the word of the Lord.
Petero akasema kwa neno lako nitashusha nyavu nivua samaki.
And Peter said, by your word, I will cast down my net that I may get a great fish.
Mwezi wa 5 shusha nyavu yako, vua samaki, vua biashara, vua wateja, vua ndoa yako, vua muujiza wako, vua customers katika jina la Yesu.
In the fifth month, cast down your net. Get a great fish. Cast down your net. Fish your marriage. That marry miracle. That customers. Mighty name of Jesus.
Petero akasema kwa neno.
And Peter said, by your word.
Ni neno alipewa,
It is the word that he was given.
hakuwekewa mkono.
He was not laid hands.
Aliambiwa nenda kashushe.
He was told, go and cast down your net.
Na leo mimi nalituma neno, ukitoka mlango huu kavue baraka zako, kavue muujiza wako, kavue faida yako.
And today I'm sending the word. When you come out of this door, may you go and get a great fish. May you go and fish a great fish. May you get a great profit.
Wazazi mlio na watoto wa shule, naituma nguvu ya Mungu ikuvulie school fees.
The parents who have school children, I am sending the power of God that he may fish your school fees.
Natangaza karo wanaotaka biashara, natangaza capital ya biashara.
I declare school fees. The one who wants business, I declare capital of your business.
Wanaotaka mlango wa biashara, natangaza pokea.
The one to have capital, I declare receive.
Ina neno pokea
Receive.
katika jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Mwezi wa 5 ninaachilia unabii unapoenda kutoa sadaka yako katika jina la Yesu.
The fifth month, I release a prophetic word. As you're going to give your offering, the mighty name of Jesus, may the Lord honor you 5 times.
Mungu akuheshimishe mara 5. Natangaza uhesabu faida sio hasara.
I declare may you count profit more than loss.
Mwezi wa 5 ukakopeshe.
In the fifth month that you may lend.
Mwezi wa 5 ukakopeshe.
In the fifth month that you may lend people.
Mwezi wa 5 ukalipo madeni yako.
That people will pay you your debt.
Watu wakulipe deni zako.
People will pay your debt.
Mwezi wa 5 usaidie watu.
In the fifth month that you will help people.
Mwezi wa 5 usaidie watu.
In the fifth month you help people.
Mwezi wa 5 pokea kazi mpya.
Receive a new job.
Natangaza kwa neno, enda mataifa, nenda kimataifa, nenda kimataifa, nenda kimataifa katika jina la Yesu.
I declare by the word. Go to the nation. Go to the nation. Go to the nation. Go to the nation. Mighty name of Jesus.
Chukua sadaka yako.
Take out your offering.